Hapa tunamwona huyu bidada anakuja kuchota maji kwenye hili bwawa. Pia hapa pembeni kuna huyu mshikaji anaogelea. Huyu bidada ye anaitwa Ejilwa, lakini anaishi na kaka yake. Na huyu mshikaji anayeogelea hapa ye anaitwa Akoto. Sasa mshikaji alivyomuona bidada anatoka kwenye haya maji ikabidi amfuate kwa nyuma. Sasa Akoto ikabidi amsemeshe Ejilwa. Ejilwa akasimama. Kwanza akafika akamsalimia bibie. Akamuuliza, unatokea kwenye hichi kijiji? Akasema ndiyo. Una uhakika? Akasema ndiyo. Akaongea kwamba hajawahi kumuona kabisa mwanamke mrembo kwenye hichi kijiji kama yeye. Bibi akaonyesha kuwahi, akataka kuyabeba maji. Akoto akamwahi akamwambia, samahani, naweza nikakuuliza swali moja? Anataka kujua kuwa bibi anatokea wapi. Akamwelekeza anapotokea, kisha akamwambia kwamba yeye ni dada yake na Ofoli. Ofoli? Ndiyo. Ofoli ni rafiki yangu. Mbona hajawahi kusema na dada mzuri kama wewe? Basi mjomba akajiacha pale akaanza kumwagia maua yake Ajilwa. Kwa hiyo unaelekea wapi? Akasema kwamba yeye anaelekea nyumbani. Basi Akoto akamwomba bibi amsaidie kuyabeba yale maji, huku akimwambia kwamba wewe ni mwanamke mrembo sana, huwezi kuteseka kuyabeba haya maji na mimi nikiwa hapa, huku akiyabeba mabegani. Karibu kwenye hadithi ya kutisha iitwayo The Quiet Village, kijiji kimya chenye siri nzito, lakini nyuma ya ukimya huo kuna kilio kisichosikika. Hii ni series ambayo ina vipande 13. Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Lakini tunakuja kutupa huku upande wa pili, kuna huyu bibie, yeye anaitwa Nafisa, anapenda sana kufanya kazi za kiume. Lakini pia kuna huyu mshikaji amemkuta Nafisa hapa, yeye anaitwa Boateng, na huyu ni mshikaji wake na Nafisa kinyama. Sasa mshikaji akawa anasema, yeye anawezaje kufanya kazi za kiume ukizingatia yeye ni mtoto wa kike? Hizi kazi alikuwa anapaswa kabisa kumwachia kaka yake. Nafisa akasema, unajua kupanda miti na mambo kama hayo ni kitu rahisi kwangu, na nimekuwa nikifanya hivyo kwa muda mrefu, kwa hiyo haina haja ya mtu mwingine. Lakini mshikaji akawa anamwambia Nafisa kwamba watu kijijini wanamsema sana, kwa nini rafiki yake ni mtoto wa kike na anafanya kazi za kiume? Basi akamwambia acha kufanya hizo kazi bana. Nafisa akamuelewa mshikaji, lakini akawa anamuuliza ametokea wapi. Boateng akasema kuna mtu alikuwa ameenda kumwangalia. Mshikaji akamwambia Nafisa kwamba yeye anapenda madafu. Nafisa akamwambia achukue na mengine atamletea nyumbani. Nitakuletea nyumbani au niamini? Boateng akasema anamwamini. Baada ya hapo akachukua dafu moja ili anataka kuondoka. Nafisa, usipande sasa kwenye miti kama nyani, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Baada ya hapo mshikaji akaondoka. Sasa kesho yake Nafisa kuna sehemu anaelekea, aliweka mitego yake ya uwindaji, akakutana na washikaji hapa. Huyu bidada akamuuliza, Nafisa, unaelekea wapi? Nataka kuangalia tu mtego wangu kama umenasa nyama. Akasema, mbona siku za kawaida huwa sikuoni? Kwani sehemu yako ya kujificha iko wapi? Nafisa akasema, unajua kukaa nyumbani ni kitu ambacho sikipendi. Napenda sana kuona ndege, upepo wa kiasili na mambo mengine ya kiasili. Mansa akasema isije kuwa anaelekea kwa mpenzi. Nafisa akasema mimi sina huo muda kabisa, yani hana muda wa mapenzi. Lakini akauliza, huyo ni nani? Mansa akasema huyo ni kaka yake. Naye akaanza kumuhisia tofauti kwa kumuuliza kwamba una uhakika. Basi ikabidi waagane, kila mmoja aelekea anapoelekea. Sasa Mansa akafika hapa kwa kaka yake, mshikaji akawa anamuuliza kwamba huyo ni nani? Mansa akasema ni rafiki yake anaitwa Nafisa. Akamuuliza, ina maana humjui Nafisa? Kaka yake yule rafiki yako anaitwa Akoto. Mshikaji akawa anashangaa tu. Mshikaji akasema kwamba mara ya mwisho alivyomuona alikuwa ni msichana mdogo sana. Kwa hiyo mjomba anashangaa kuona imeshakuwa mboga kabisa hii. Yaani tena anasifia mrembo kabisa. Huyu mshikaji yeye anaitwa Fifi, hivyo katokea kumpenda Nafisa. Basi ikabidi waondoke, lakini Mansa ameshajua kabisa kaka yake amempenda Nafisa. Sasa huku nyumbani Ofoli akiwa na dada yake Ejilwa, Ofoli anasema kuna kitu tunatakiwa kuzungumza. Mara ya mwisho nilikuwa namuongozana na Akoto kutoka mtoni na alikuwa amekusaidia kubeba chungu chako. Ni kitu gani kinachoendelea? Ejilwa akasema hakuna chochote kinachoendelea, kwani yeye ni mara yake ya kwanza kukutana naye. Alikuwa ananisumbua tu huko awali kabla sijafika hapa, na akasema kwamba amenipenda eti mimi ni mzuri na pia eti amependa tuwe marafiki. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tu mmekutana na anasema kwamba muwe marafiki. Akasema ndiyo. Blaza akauliza, hamna kitu kinachowaunganisha? Alisema tu kwamba mimi ni mzuri. Akasema sawa, hebu nisikilize kwa makini, wewe ndio dada yangu pekee niliye naye, kwa hiyo mruhusu huyo jamaa aje anione kama kweli anakupenda, ili tuyaweke haya mambo yawe sawa. Pia akamwambia kwamba hataki kabisa kumuona akiwa na huyo jamaa wanaenda kuonana sehemu za maficho. Akasema lakini blaza, yeye alisema tu kuwa tuwe marafiki. Blaza akasema haiwezi kuwa marafiki na wala haitotokea kamwe wawe marafiki. Akasema basi amemwelewa kaka yake. Akasema kaka, lakini inabidi tuongee kuhusu wewe sasa. Kaka, unajua kwamba umeshakuwa sasa, si ndio? Blaza akasema ndio. Akamwambia kaka yake kwamba naye anatakiwa atafute mwanamke aoe basi. Kwa hiyo naomba uone sasa ndio unishauri, sio?
Oh, najaribu tu. Akasema lakini inaweza kuwa point hiyo eh? Basi mshikaji akamwambia dadake kwamba atajaribu kutafuta hata mmoja. Na akamwambia dadake kwamba anatakiwa tu kuwa makini na huyo mshikaji. Basi tunatupa huko, tunakuja huku upande wa pili. Tunamwona Mansa akiwa na ndugu yake wanatoka kuangua madafu. Wakati huo huo tunaona kuna hali ya ajabu ikiingia hapa kijijini kwao. Bwana. Na kila mmoja yuko bize, ana hili wala lile. Mara kishindo kikubwa sana kikasikika. Unaambiwa ardhi nzima ya kijiji ilitikisika mjomba. Basi wanakijiji wakajua moja kwa moja kutakuwa kuna tatizo kubwa limeingia hapa kijijini kwao. Hivyo basi wanakijiji wote ikabidi waelekee moja kwa moja mpaka kwa mganga wa kijiji. Ndio tunaiona ile ngoma ambayo imeingia hapa kijijini mjomba. Ni sekunde kadhaa tu ameingia monster, lakini tayari ameshaanza kuleta madhara. Mshikaji anajaribu kujivuta wala tu apate msaada, lakini bahati nzuri au mbaya, Nafisa naye alikuwa mitaa hii. Basi chapu na haraka ikabidi awai kwa mshikaji kwa ajili ya kumsaidia. Ila anafika mshikaji akamfumba mdomo. Mshikaji akamnong'oneza kwa kumwambia kwamba ahakikishe asipige kelele wala kuzungumza. Nafisa akataka kujua ni kwa sababu gani, lakini mshikaji akamwambia ondoka, ile kelele mzee. Nafisa akakimbia, lakini ile monster ikawa limetokea hapa. Kumbuka ukipiga tu kelele huyu mjomba anafika. Basi likafika likaanza kuangaza hapa na pale. Yaani mshikaji anashuhudia kwa macho yake mawili baba. Lakini huyu monster haoni kabisa, anafuata kelele inapotokea. Mjomba akajichanganya, akanyanyua mkono akapiga kelele, hana kichwa. Hii Nafisa alishuhudia kwa macho yake mawili. Alichokifanya ikabidi aunge speedometer mzee. Huku napo wanakijiji wanajikusanya sehemu moja. Sasa wakati Nafisa anakimbia kuelekea kwa wenzake, bahati mbaya akaukanyaga mdoli ukapiga kelele. Hili ni tatizo unajua. Sasa ile anataka kutoka ngoma hii hapa, yani ana kwa ana, uso kwa sura. Ngoma ikasogea moja kwa moja mpaka kwa Nafisa, ikawa inavuta harufu. Unaambiwa Nafisa alijikausha, kumbuka akiongea tu hayupo. Lakini bahati nzuri ule mlio wa mdoli ukawa umemsaidia, likaufuata ule mlio. Basi likafika likakiokota kile kimdoli. Wakati huo Nafisa ameganda tu, basi likakikata kile kimdoli fye. Basi baada ya hapo likaondoka. Nafisa naye akaziunga mbio, likazisikia zile kelele, likabidi liunge na lenyewe huko huko. Huku napo wanakijiji ndo wanafika kwa mganga wa kijiji. Mganga akaanza kuchekecha pale manyanga yake. Fifi akataka kuuliza kitu, mganga akamnyamazisha. Akasema kuna kitu kimedondoka kutoka juu ya anga na kipo kama monster, hivyo akitaki kelele. Hajamaliza mara fye kichwa kule. Wanakijiji waliagawa maeneo mjomba, kila mmoja alikula speedometer. Sasa wakati wanakimbia, kumbe li monster liliwasikia, likaanza kuungana nao huko huko. Kufika hapa kelele zikapotea, likaanza kutafuta kelele zinapotokea. Sasa huyu mjomba akatoa mguu cheke, akakanyaga likasikia. Fifi akasema ah, oya kaza mbaliga mjomba. Sasa likawasogelea pale, likaanza kunusa harufu, wajomba wamekaza. Kumbe Nafisa naye alikuwa mitaa hii pia. Wakawa wanapeana tu pale ishara wasipige kelele. Sasa huyu mwananchi yeye ana kitete, akachomoka huku anapiga kelele, likamuungia kule kule. Wakati huo Nafisa naye yuko pembeni anafuatilia. Yaani moto umewaka kijijini. Huku Fifi na Egilwa wanapumulia mpira. Huku kwa mfalme napo ndo kuna bidada anafika analeta taarifa. Mfalme, kuna mnyama hatari ameingia kwenye hichi kijiji. Mfalme akawa anamtuliza pale, mara ngoma ikafika. Eh bwana. Hapa mfalme akabana viungo vyote. Bidada akageuka akapiga kelele. Kichwa hana. Mfalme ameshuhudia kila kitu. Huku napo Nafisa amekutana na kakake mpaka wanataka kupamiana. Nafisa akauliza ni kitu gani? Ile anataka tu kujibu ah, kimya. Akasema yani siamini kabisa siku ya leo kuna monster ameingia hapa kijijini. Na akasema waliambiwa kuwa hapendi kusikia kelele. Nafisa akasema hata yeye pia analijua hilo. Kakake akawa anashangaa kuwa na yeye analifahamu hili. Blaza akaongezea kwa kusema kwamba alishuhudia kumuona mganga wa kijiji akikatwa kichwa. Kwa hiyo sasa hapa mpango ni upi? Blaza mwenyewe kachoka, ajui afanye nini. Lakini akasema acha aelekee kwa mfalme akampelekee hizi taarifa kwanza. Nafisa akasema sawa, lakini anatakiwa tu kuwa makini. Lakini naye blaza akamwambia Nafisa kwamba asitoke hapa nyumbani. Basi chapu na lake ikabidi aelekee kwa mfalme. Huku napo wanakijiji wamechoka, wanajiuliza huyu mnyama ametokea wapi. Wakati wanaendelea kuzungumza, mara ghafla ngoma ikatinga, kila moja kimya. Basi ikawasogelea pale ikaanza kunusanusa harufu na nini. Boateng akataka kuzungumza, mama ilimkosa mjomba. Ngoja kwanza nipumue. Sasa lilivyoona hamna kitu, mara vu likachomoka kama mshale. Boateng anaamka, aamini kabisa kama kichwa chake bado kipo. Basi akawaambia tu dada zake kwamba waingie ndani, tena akawaambia kwa ishara. Basi moja kwa moja ikabidi waelekee ndani. Huku nyumbani kwa Akoto anaziba nyumba yake na nyasi. Ejilo naye ndo anatokea kufuata kuni, si akazitupia chini. Hey.
Ejilwa kapiga kelele mwenyewe. Ndugu yake ndo anamshtua sasa. Mwamba ikabidi ashuke alipokuwa. Lakini wakati anashuka kwenye ngazi, mara bahati mbaya akateleza chini, akapiga kelele tena. Ngoma hii hapa inakuja speed meter imesikia mboga. Basi wanamsogelea ndugu yao pale ili waweze kumsaidia. Sasa jumlisha na maumivu anayoyapitia Akoto ya kudondoka kutoka juu ya ngazi. Sasa wakati wanamvuta kumsaidia, mara likasikia kelele mkosa tena. Mshikaji akanyanyuka na maumivu yake hivyo hivyo akajikaza tena. Basi likafika mpaka katikati yao likawa linanusa harufu, lakini alikugundua chochote. Basi likabidi liondoke, lakini washikaji limewacha wamechoka vibaya mno. Episodi ya kwanza inaishia hapa, hivyo tukutane kwenye episodi ya pili. The Quiet Village sehemu ya pili. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Sehemu ya kwanza tulimuona vile monster alivyoondoka na kuwaacha washikaji, na kama tunakumbuka kwamba Ofori aliumia wakati amedondoka kwenye ngazi. Basi Ofori na familia yake ikabidi wahamie huku. Ndugu yake anajaribu kumkandakanda dawa ili mradi tu awe sawa, lakini punde kuna washikaji hapo wanakuja kumtembelea ili kumjulia hali. Alikuwa ni Nafisa pamoja na rafiki yake Boateng. Nafisa akashuka chini akamuuliza bibie kwamba ni kitu gani ambacho kimemkuta. Akasema alidondoka kutoka kwenye paa. Kumbuka hawatakiwi kutoa sauti, ndio maana wanatumia kunong'onezana ili monster asiwasikie. Akamwambia Ofori, pole sana, utakuwa sawa tu. Kwa sasa nipo njiani naelekea shamba, kwa hiyo nikirudi nitapita kukuona tena, sawa? Ofori akasema sawa, anasubiri kwa ajili yake. Basi baada ya hapo Nafisa akaondoka. Sasa wakati Nafisa ameondoka, Boateng ikabidi amnyanyue Ofori ili aweze kukaa. Boateng akamwambia Ofori kwamba kwa sasa hivi anatakiwa tu kupumzika kutokana na maumivu anayoyapitia, kisha akampatia pole za kumwaga. Ofori akasema, unasikia Boateng, nilikuwa nakutafuta. Akasema alikuwa anamtafuta kwa ajili ya rafiki yake Nafisa. Ehe, ndiyo, akawa anamsikiliza. Akasema ametokea kumpenda, nimeongea naye mara nyingi sana, lakini huwa anakataa kila mara, na ninajua kuwa wewe ndio rafiki yake, hivyo unaweza kuzungumza naye na akakubali. Ofori, usijali sawa. Akasema nisikilize, Nafisa ni rafiki yangu mkubwa sana, kwa hiyo kila atakachomwambia yeye hawezi kupinga. Basi akamwaminisha kuwa atampata, kisha akamwambia kwamba yeye avute subira apone kwanza, baada ya hapo yeye atazungumza na Nafisa. Kwa hiyo kwa sasa anatakiwa focus na mwili wake kwanza. Kisha akamwambia kwamba kwa sasa yeye anaelekea nyumbani, hivyo akienda kuonana naye basi atazungumza naye. Basi akamwambia ngoja nikusaidie ili upumzike. Baada ya hapo mshikaji akaondoka. Basi baada ya huko tunatupa huko nyumbani kwa mfalme. Sasa Malkia anarudi nyumbani, anakuja anazungumza kwa sauti. Mfalme akamwambia anatakiwa kukaa kimya, kuna limonster limeingia hapa kijijini na pia halipendi kelele. Ukiongea tu au kutoa sauti yoyote lazima ufe. Hatutakiwi kuzungumza kwa sasa, twende ndani. Basi ikabidi waingie ndani. Huku Boateng akawa amekuja nyumbani kwa kina Nafisa. Kwanza wakasalimiana pale, baada ya hapo kuna issue anataka amwambie. Basi moja kwa moja ikabidi aende kwenye pointi. Akamuuliza kama kuna kitu Ofori alishawahi kumwambia. Akasema ndiyo. Alikwambia kitu gani? Akasema alikuwa anaongelea tu kuhusu mapenzi, lakini nilimwambia nahitaji muda, hata hivyo siko tayari kwa hilo. Ah, Nafisa, unakosea bana. Wewe ni mwanamke na umeshakuwa sasa, na pia unahitaji mwanaume wa maisha yako. Basi alijitahidi kumshawishi na kumshawishi, lakini hola. Akasema kuwa kwamba yeye hana kabisa huo muda wa mapenzi wala kuolewa. Ndio hivyo Ofori kachomolewa betri. Na ngoja nikuibie siri, mpaka sasa kuna wanaume wawili wanaomtaka Nafisa. Kuna Fifi pamoja na Ofori, na Fifi mpaka sasa hivi bado hajafunguka. Vile vile Fifi ni rafiki yake na Ofori. Je, itakuwaje? Basi Nafisa akamwambia Boateng kwamba atafikiria juu ya hilo kisha atamrudia. Basi baada ya hapo Boateng akashukuru kisha akaondoka. Ni siku nyingine tena tunamwona Akoto pamoja na Ejilwa wanazungumzia mapenzi tu. Ejilwa akasema anampenda, Akoto naye akasema anampenda pia. Kifupi wanapendana sana. Lakini lazima ulipie mahari yangu kwa sababu kakangu ana furaha kabisa. Akasema atakuja nyumbani kwao kisha ataongea na kaka yake. Sasa wakiwa katikati ya mahaba mazito, mara kaka mtu akatokea. Akafika akambonyeza sister wake aje kuzungumza naye pembeni. Basi kwa uoga sana ikabidi amsogelee kaka yake. Ejilwa, kwa hiyo hutaki kunisikiliza mie, si ndio? Nilikwambia sihitaji uende kuonana na huyo mshikaji. Akasema mimi nampenda. Unampenda nani? Unampenda nani? Unajua nini kuhusu mapenzi wewe? Nimekwambia atakuoa kama amekutolea mahari. Mwache huyo jamaa akamilishe mambo muhimu kwanza kabla hajaja kukuona. Lazima uwe mvumilivu, kaa kimya. Yaani mimi nazungumza na wewe unazungumza. Akamwambia unatakiwa kuwa makini na hutakiwi tena kuja kuzungumza na mimi hivi. Basi Ofori baada ya kuwa amemsema sana dada yake ikabidi aondoke. Lakini huku upande wa pili tunaonyesha limonster kwenye haya mazingira likiwa linatembea. Sasa mjomba yeye chochote anachokutana nacho akikigusa kikapiga kelele anakifyeka. Basi bwana Afoli wa mbuzi kabidi aende kwa Akoto. Kafika tu Akoto Akakumbuka. Basi ikabidi wasogeleane wakakumbatiana kwanza. Akoto, ni mara ngapi nimekuwa nikikuonya ukae mbali na dada yangu? Ofori, niko tayari kukuambia ninampenda dada yako. Akoto, inaonekana unakuwa mkaidi. Sihitaji uende kuonana na dada yangu tena. Kwa sababu yako dada yangu amekuwa aniheshimu mimi, na kwa sababu hiyo amekuwa alali hata nyumbani, wakati mwingine hata wiki mbili simuoni kabisa dada yangu. Akoto akasema, vyovyote vile unasema ukweli na nimekosea kwa kweli, naomba unisamehe ndugu yangu, hivyo nitazungumza na dada yako, kwa hiyo atakuheshimu tu kama baba kama mama. Na unajua dada yangu huwa hapendi kabisa mapenzi eh? Oh, kwa hiyo amejua kabisa kama Ofori pia anamtaka dada yake na hayupo hapa nyumbani kama wiki mbili hivi hajamtia machoni mwake. Na akasema kwamba dada yake bado ni mdogo sana kuingia kwenye masuala ya mapenzi. Ofori akamuuliza, kwa hiyo una maana gani? Akasema kwamba dada yake bado ni mdogo sana kuingia kwenye mapenzi. We, walipiga kelele mpaka monster akatokea mitaa hiyo hiyo. Basi ngoma ikawasogelea mpaka pale pale, ikaanza kunusa kama kawaida yake. Wakati huo Nyadebe mjomba hapumui wala ajiongei. Likaja kwa Ofori likawa linamzunguka mara linamnusa na yeye, lakini alikupata chochote. Hivyo pale pale likayeya. Sasa lilivyoondoka, Ofori kamaindi kinyama, akasema kwamba mchezo bado haujaisha, hivyo nitarudi kwa ajili yako. Sasa huku kwa mfalme, mfalme anamwambia kijakazi wake kwamba aende akawaite wanakijiji wote waje hapa kwenye himaya yake. Basi mwamba chapu na haraka ikabidi aelekee alipoagizwa. Basi mshikaji akapita kila nyumba na kuambia watu kwamba mfalme anawahitaji. Huku napo Ejilwa amekuja wa moto kwa kakake, kaka Ofori, unatakiwa kukaa mbali na mpenzi wangu. Akamhai mdomo. Ngoma hii hapa. Hey, hey. Oh, mapenzi yana nguvu sana, sio? Basi limosta likawazunguka pale kuwatafuta mara ke. Yaani hapa kila mmoja moyoni mwake, Mungu nisaidie. Basi lilipozikosa zile sauti likaondoka. Ejilwa, unajaribu kufanya nini? Unatakiwa uache kuingilia mahusiano yangu. Unaniambia hivyo kweli? Umesahau kabisa kama mimi ndio kaka yako mkubwa, sio? Ejilwa, kuwa makini. Kuwa makini. Unajaribu kusema mpenzi wako ni bora kuliko mimi. Huwezi kuzuia mapenzi yetu. Ha! Chezea kupenda wewe. Kwa kuwa dada yake ameona amuelewi, basi ikabidi amtimue aondoke. Eti mwanamke mpuuzi kweli. Sehemu ya pili inaishia hapa, hivyo tunaunga na sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu tulipoishia ndipo tunapoanzia. Akamtimulia mbali aondoke. Basi bwana, hapa tunaonyeshwa kuna huyu bidada anatokea kufata maji mtoni, mara akajikwaa akadondoka chini. Limonsta likawa limeisikia ile kelele, basi likamsogelea pale pale. Bibi akaona tu afunge mdomo ili lisisikie chochote. Sasa lilipoikosa ile kelele likabidi liondoke, na hiyo ndio ikawa pona pona kwa bibie. Basi huku wanakijiji wakawa wameitika nyumbani kwa mfalme. Mfalme akamwambia Fifi kwamba waambie watu wako wawe wavumilivu, kwani tunayaweka mambo yawe sawa ili tuweze kumuondoa yule mnyama. Akamwambia wasiofu kabisa, kwani anayaandaa mambo yawe vizuri, na kama unavyojua hawapaswi kufanya kitu chochote kitachomvutia yule mnyama. Kwa hiyo kila kitu kitaenda kuwa sawa. Kwa hiyo unamaanisha tuwaambie wale ambao hawapo hapa? Mfalme akasema ndiyo. Basi Fifi ikabidi aanze kumwambia kila moja jinsi alivyoelekezwa na mfalme. Hilo likawa limeisha, watu wakatawanyika. Basi wanakijiji wakaendelea na shughuli zao za hapa na pale na nini. Sasa baada ya Mansa na Fifi kuwa wamemaliza kazi zao, wakati wanarudi kuelekea nyumbani, Mansa akakanyaga kitu chenye ncha kali mjomba. Alipiga hizo kelele, Fifi akawahi kumshika mdomoni na ile ngoma imeshafika mjomba. Hey, yani inakuja inaunguruma kama simba kwa maumivu anayoyapitia Mansa, lakini ndio hivyo, inabidi tu ajikaushe. Ngoma ikarusha panga zikakutana cheche. Fifi chapo na haraka akasogea pembeni akaziliza panga, likasikia zile kelele likazifuata kule kule. Mansa naye chapo na haraka ikabidi akimbie. Fifi naye akazitupa panga kule likazifata. Kumbuka huyu kiumbe ye huwa anafuata kelele zinapoelekea. Basi Fifi akanyata nyatu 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 mbele. Mjomba akabaki kwenye mataa, hakuna alichokiambulia. Sasa huku napo Nafisa sijui anaelekea wapi. Mara akasikia zile sauti za yule kiumbe, akazisikilizia, akaendelea tena na safari. Sasa akiwa njiani akakutana na Ofori. Kumbuka Ofori anampenda sana Nafisa. Basi wakasalimiana pale na salamu zao ndio zimeshakuwa za hivi. Basi Ofori akamuuliza Nafisa vipi kuhusu kile kitu alichomwambia. Nafisa kwanza akavuta pumzi, kisha akasema kwamba Ofori, nimeshakwambia kuhusu swala la kuchumbiana ama kuolewa, sipo tayari kwa sasa. Kisha akamwambia kwamba anaweza tu kutafuta mwanamke mwingine. Wakati huo naye kaka yake na Nafisa akiwa anapita huku akawa amewaona kwa mbali, akamwambia kwamba nikubalie ili tuwe tuna familia nzuri na kuelewa vizuri kabisa, lakini kwa sasa siko tayari. Kisha akamwambia kuna sehemu yeye anaelekea, hivyo watazungumza baadaye. Sijui kwa nini unafanya iwe ngumu, au ni kwamba tu mimi sina sura nzuri. Mshikaji kajitahidi kurusha ndoano na ndoano, lakini ndo hivyo, kaambulia patupu. Basi Nafisa ikabidi tu aondoke. Mwamba anaishuhudia hiyo inaenda. Sasa huku napo kuna mjomba anatolewa Subaru mzee na limonster. Alivyofika hapa akadondoka chini, likafika mpaka hapo hapo. Basi kuna kitu akakichukua hapa chini akakirusha kule, likakifuata huko huko. Na ndio ikawa pona pona yake hivyo akachoropoka. Akoto tangu amshuhudie dada yake yupo na mshikaji kule, kamoyo kanamwenda mbio. Punde Nafisa akafika. Mshikaji akamwambia msogea. Akamuuliza unatokea wapi? Anasema anatokea kupungwa hewa safi. Muongo, nilikuona ulikuwa na Ofori. Nilikwambia sitaki kwenda kuonana na Ofori tena. Akasema walikutana njia ya kuelekea nyumbani na alikuwa kama ananipenda, hakuna kitu kingine. We ni muongo, nilikuona mkikumbatiana. Inawezekanaje kuzungumza na mwanaume huko mmekumbatiana? Kaka, kwa nini na wewe unanikumbatia sasa? Mjomba naye akapigwa na butwa. Hebu msikilize mshikaji alivyosema. Unajua kwa sababu ya mnyama siwezi kuongea kwa sauti, kwa hiyo natakiwa nikukumbatie. Uko sahihi, kwani sasa useme vile? Sio kitu kibaya, na unajua kabisa siko tayari kuingia kwenye mahusiano. Basi ikabidi tu amuelewe dada yake, lakini akamsisitiza asije kuonana kabisa na yule jamaa. Nafisa akasema sipendi kukuona ukiwa na hasira. Akasema ukitaka kuniona nisiwe na hasira, basi fanya yale niliyokuambia. Nafisa akamuelewa kaka yake. Sasa leo Ofori amekuja kumtembelea Fifi. Kumbuka Ofori na Fifi wanampenda mwanamke mmoja, na kibaya zaidi wote hawajui kama wanampenda mwanamke mmoja. Basi ikabidi waje kuzungumza kwa hapa pembeni. Ofori akasema, Fifi, nimekuja hapa kwa amani. Nahitaji unisaidie kuhusu hili. Nimezama kwenye penzi la mtu fulani. Fifi akacheka kwanza. Nimeongea na huyo msichana mara nyingi sana lakini amekataa. Fifi akasema, umezama kwenye penzi la mtu fulani. Akasema exactly. Akamwambia sasa si umrudie. Akiwa na maana kwamba arudi akamwambie tena. Akauliza, unataka nifanye nini? Akamwambia kama alikukataa basi unatakiwa urudi tena kumwambia. Sasa kwa kuwa Ofori anaamini kuwa Fifi ni mmoja kati ya vijana ambao wana mwenendo mzuri hapa kijijini, ikabidi amuombe amsaidie hili swala. Anadai kama ataenda kumwambia yeye basi huyo mwanamke atakubali. Fifi akataka kumjua huyo mwanamke ni nani, kimbembe hicho. Akasema anaongelea kuhusu Nafisa, yule dada yake na Akoto. Mwamba, mbona anaingia kwangu huyu? Basi akasema, namjua. Akasema, lakini yule mwanamke huwa hapendi kabisa kukaa nyumbani na hapendi kabisa mambo ya kuchumbiana. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukamwambia na akabadilisha mawazo yake. Basi Fifi anamshauri tu Ofori aweze kuachana na Nafisa, lakini sasa akawa anaelewa hilo. Akasema, basi usijali, nitaenda kujaribu kuzungumza naye, lakini hata mimi ni jambo gumu kwenda kuonana naye. Ofori akamwahidi Fifi zawadi endapo kama atalifanikisha hili jambo. Basi Fifi akakubali kinafiki, lakini Ofori naye akawa ameondoka. Yeah, ni mbuzi mpuzi huyu. Huku napo mtoni Ejula na ndugu yake wamekuja kufua. Sasa Ejula amemaliza kufua akayamwaga yale maji, we! Ile ngoma baba ikawa imefika. Kila moja ni mwendo wa kuganda. Basi likafika pale likaanza kuangaza huku na kule. Oh, tukutane katika episode namba 4. The Quiet Village episode namba 4. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Baada tu ya Ejula kuyamwaga yale maji, lile limonster lilikuwa limetinga pale. Basi likafika pale lilikuwa linanusa nusa tu. Yaani hapa kila mmoja amejikausha, akifanya tu mwe anacho. Basi likawa linaangaza linaangalia juu, baada ya kuwakosa tu hilo likayeya mzee. Yaani hapa kila mmoja tumbo limevuruga mjomba. Walichokifanya wakaona isiwe kesi, wakabeba vitu vyao taratibu au mbele. Basi kesho yake mapema sana kwa mfalme kikafanyika kikao, na hii tu ni kwa sababu ya usalama wa raia. Mfalme akasema, nimekuwa nikifikiria sana juu ya huyu mnyama na hata sijui nifanye nini. Unajua kinachotokea hapa kijijini, jambo kama hili halijawahi kutokea hapo kabla. Nimekuwa nikilifikiria kwa muda mrefu sana. Tafadhali, siwezi kulifanya hili peke yangu. Nimewaita hapa ili tupate suluhisho la kumtoa huyu mnyama. Hivyo nataka kila mmoja wenu aseme kitu. Fifi akasema, mtukufu mfalme wangu, sote tumeangamia kwa sababu ya huyo mnyama. Hatujawahi kukutana na tatizo hili katika kijiji hiki hapo awali. Najiuliza kwa nini Huyu mnyama amechagua hichi kijiji, lazima tupate sehemu dhaifu ya mnyama huyu ili tuweze kumwangamiza, vinginevyo tutaendelea kufa. Akoto akasema, mtukufu mfalme wangu, mimi ninachagua hapa, labda tuangalie kama kuna mtu aliyetenda kosa, yani kwa sababu sielewi kabisa. Akasema baada ya hichi kikao inabidi waongee na wanakijiji, pengine huenda kuna mtu amefanya kitu cha kuchukiza. Sasa wakiwa katikati ya mazungumzo, malkia akapiga chafya, we, mara sauti ikasikika ikiunguruma. Yani hapa kila mmoja ikabidi akae kimya. Yani hapa Fifi moyoni, Mungu, yani anatamani hata sijui afanyeje. Mfalme naye anampatia ishara ili kusudi tu asipige kelele. Basi ngoma ikazunguka na kuzunguka pale, lakini ikaambulia patupo. Basi baada ya hapo likabidi tu liondoke. Yani hapa kila mmoja aamini, anachungulia tu ngoma imeshatembea. Boateng akasema, Malkia ulitaka kutuponza ujue. Fifi akasema, unajua mimi sitaki kufa, nina familia mnajua eh. Anyway, huku na hapo tunamwona Nafisa akilandalanda tu porini. Sasa akiwa anatembea hapa akakanyaga tawi la mnazi akateleza akaanguka pu. Kumbe ile ngoma ilikuwa na yenyewe eneo hili hili. Likawa limesikia kile kishindo, ikabidi lisogee mpaka eneo la tukio. Sasa likaangaza we, likakanyaga mgongo wa Nafisa. Mbona kama kuna kitu kilaini hapa? Likashuka chini likaangaza we. Likawa linaangalia ni kitu gani lilichokanyaga. Baada tu ya kuwa limekosa chochote pale, nikaona tu linyanyuke. Likapita mgongoni kwa Nafisa, yani mpaka mgongo kalia kakachu. Basi ndo likawa limeondoka kama hivyo. Lakini maumivu aliyoyasikia Nafisa hapo sio ya mchezo. Sasa ile ananyanyuka hivi, ngoma hii hapa. Nafisa akajikausha kau. Baada ya hapo limonster likaendelea na safari zake. Nafisa naye akanyanyuka taratibu huyo mbele. Sasa huko kijijini napo Fifi anashangaa kumuona Ekuse anakuja akiwa anachechemea na maumivu makali tumboni. Mara akayadondosha yale madafu alionayo. Masa akashtuka akaacha kufagia, akajua kabisa tayari kumesha kucha. Fifi ikabidi amsogelee Akuse. Akuse midamu tu inambubujika mdomoni. Akuse, nini kimekukuta? Wewe ni mgumu sana alitaka kusema wewe ni mgumu sana kusikia. Nilikwambia hakuna mtu anayepaswa kuondoka. Hata yule mwanamke alituambia tusiongee. Akamwambia hata kama atampa ishara atakiwi kabisa kuongea. Basi ikabidi amsogeze moja kwa moja mpaka hapa ili aweze kupumzika kwa ajili ya kumpatia huduma ya kwanza. Anyway, kesho yake Akoto anarudi nyumbani, lakini ni mtu mwenye mawazo sana. Ejiro akamuuliza, kaka, ulikuwa wapi? Anasema, natokea nyumbani kwa Fifi. Fifi, kuna tatizo lolote? Akasema, hapana, lakini sio poa kivile. Sasa akawa anajiuliza, shida ni nini? Akasema ni kuhusu Nafisa. Nafisa? Ina maana kweli umeangukia penzini kwa huyo mwanamke? Akasema kabisa yuko serious, kumaanisha anampenda sana Nafisa. Dada mtu mwenyewe akafurahi kinyama. Lakini Bro yeye anasema alimwambia Fifi aweze kumtongozea. Dada mtu anamwaga tu maua, anasema kwamba Nafisa ni binti moja mzuri sana, lakini kuna kosa moja tu umelifanya. Haujui tu Fifi naye pia amedondokea kimapenzi kwa Nafisa. Brother akakataa tu akasema, hiyo haiwezi kuwa kweli. Tafadhali acha bana. Hivi unajaribu kusema kwamba rafiki yangu amezama kimapenzi kwa mwanamke ninayempenda? Akamwambia unajua kabisa ninachokwambia. Fifi anampenda Nafisa. Akasema jinsi Fifi anavyozungumza kwa upole, yuko tayari kabisa kunisaidia kumpata. Kaka, anakudanganya. Akasema basi tupige hilo chini. Ejira, wewe unatoka na Akoto. Nina uhakika wewe unaweza kuzungumza naye kwa niaba yangu. Unaona? Unaona? Ulikuwa unanigombeza sana kwa sababu ya yule mshikaji. Leo hii umempenda dada yake. Basi yote na yote, dada mtu akakubali kumsaidia kaka yake ili aweze tu kumpata Nafisa. Sasa wakati wanaendelea kufurahi mtu na kaka yake, mara kuna mtu speed meter akapita pale. Wakawa wanashangaa. Basi ikabidi wasogee wajue ni kitu gani kinachoendelea. Mara wakakutana nayo ngoma hii hapa. Ikabidi wagande, afu ngoma ikawasogelea mpaka pale. Ilivyokosa kelele, ikabidi iunge kule kule kwa yule mshikaji. Yaani hapa kila moja mapigo ya mbio yanaenda moyo. Wakaona isiwe kesi, basi moja kwa moja mpaka ndani. Huku napo Nafisa amekutana na Fifi. Fifi akasema, nimeshangaa sana kukuona nyumbani muda huu. Akasema, yeye amerudi nyumbani muda si mrefu. Akasema, nilitaka nishangae, we kabisa ukae nyumbani. Anasema alikuwa anamtafuta, kuna kitu alikuwa anataka kumwambia. Fifi akasema, kila wakati ninapokuona nakuwa niko sawa. Akamalizia kwa kusema kwamba si unajua ninavyokupenda tena eh? Alafu nina uhakika kuwa unamjua Ofori, si ndio? Ninaongelea kuhusu yule Ofori mwenye kichwa kikubwa. Nafisa akasema ndio anampata. Da, huyo jamaa ana nia mbaya sana juu yako. Yaani ni mbaya sana. Anasema eti kwamba eti ameshatoka na wanawake wengi sana hapa kijijini, na hata baadhi ya wengine tayari ameshawatandika mimba. Na akamwambia kwamba hata sasa hivi ana mpango wa kuja kumbaka yeye mwenyewe Nafisa. Sasa mshikaji katuma ili kusudi amtongozee, lakini anachokifanya sasa ni kumkandia, na anamkandia haswa. Ndo akamwambia sasa, kati ya kijiji kizima mimi ndo ninayekupenda sasa. Kati ya mimi na Ofori ni naye unayemchagua hapo. Najua unanipenda mimi, si ndio? Kwa Kwanza Ofori mwenyewe yule ana likichwa likubwa. Akamwambia hata akizaa naye mtoto hawezi kabisa tena kushika mimba nyingine. Lakini Nafisa akasema kwamba endapo kama kaka yake atamuona amesimama hapa na mwanaume hatofurahi kabisa. Akoto rafiki yangu yule. Nafisa akasema anajua. Mshikaji akawa anamshika pale, usinifanyie hivyo na wewe. Lakini Nafisa mwisho wa siku ikabidi tu aondoke. Fifi akawa anashangaa, anasema kwamba huyu mtoto ana utani kabisa na moyo wangu. Basi bana, kesho yake Nafisa akawa ameelekea mtoni kwa ajili ya kuogelea. Basi akashusha nguo zake pale, baada ya hapo akaingia kwenye maji. Sasa Nafisa akiwa anaogelea yale maji anapiga kelele, limonster likawa limeyasikia bana. Lakini yale maji yanamfanya anajisikia vibaya. Nafisa akayapiga yale maji tena mara mbili. Sasa katika kuyapiga yale maji likawa linasikia maumivu makali sana. Ndo akajua sasa, oh, kumbe huyu kiboko chake ni maji. Akaliita hey, lilipiga kelele mjomba. Akasema nipo hapa. Basi likakimbia kwa sababu linayaogopa maji. Nafisa akasema asante sana Mungu. Sasa Nafisa alichokifanya ikabidi awafuate hawa washikaji watatu. Akaja nao moja kwa moja mpaka hapa mtoni. Basi kuna kitu akawa anawaelezea hapa kwa ishara juu ya lile limnyama, lakini washikaji hawamuelewi kabisa. Basi ikabidi afanye kwa vitendo sasa. Akavua viatu vyake kisha akawa anaelekea kwenye maji. Sasa washikaji wakawa wanajiuliza huyu anataka kufanya nini? Sasa alipofika kwenye maji akaanza kuliita limonster. Hey! Boateng akataka kumkimbilia, lakini Fifi akawa amemzuia pale. Mara ngoma ikafika eneo la tukio. Hey, hey. Washikaji wameganda kimya mjomba. Limonster likawasogelea pale washikaji mara tukutane kwenye episodi ya 5. Episode namba 5. Sasa ile ngoma ikawa imewasogelea mpaka pale walipo. Unaambiwa wamejikausha hawafurukuti mjomba. Sasa ile linageuka tu mara wakaziotea mbio kwenye maji, na hiyo ndio ikawa pona pona yao, kwa sababu limonster aliwezi kufika kwenye maji. Kwa kuwa wameshajua mapungufu ya monster, basi wakawa wanajiachia hata kuzungumza. Mungu wangu akubariki. Njoo kwanza hapa eh. Basi Fifi akamkumbatia Nafisa pale kwa furaha. Basi bwana, siku ikapita. Kesho yake Nafisa akawa amekutana na Ofori hapa njiani. Ofori akamsalimia Nafisa, habari yako? Nafisa akasema mbaya. Kuna shida gani kwani? Yaani nina hasira sana na wewe. Unapanga na Fifi kunibaka. Ninapanga na Fifi nini? Huu ni utani eti, acha basi. Usiniguse. Akamwambia huo mpango wako mbaya hautofanya kazi. Kumbuka Fifi ndiye aliyemjaza maneno Nafisa. Basi Nafisa akampiga onyo kali sana Ofori. Akamwambia asije kumsogelea wala kuja kuonana naye tena. Akasema nilijaribu kumwambia Fifi anisaidie kuongea na wewe. Sasa sijui ni kitu gani alichokuambia. Sina mpango wowote dhidi yako. Nafisa akasema mimi siwezi nikakuamini wewe. Nafisa akampiga kabisa marufuku kumfata wala kuja kuonana naye. Ofori akawa anahisi kama ni utani. Nimekujua wewe kwa muda mrefu. Hata kakaako anadeti na dada yangu. Kwani mimi ni makosa kudeti na wewe? Nafisa akasema sikupendi. Yaani kama hivyo kweli? Nafisa akasema usije ukaniita tena. Baada ya hapo akaondoka. Mshikaji akabaki kwenye mataa. Fifi kashamchoma kitambo. Basi moja kwa moja ikabidi aende mpaka kwa Fifi. Akamuuliza mimi nina matatizo na wewe? Unaongea kuhusu nini? Yaani anajizima data. Yaani unaigiza sio? Akasema mimi nipo hapa kwa ajili ya kumfikiria Monster. Wewe ni rafiki yangu, kama kuna tatizo niambie. Ehe, ulienda kumwambia nini Nafisa? Mimi, mbona mimi nilimwambia Nafisa kuwa unampenda? Fifi, Fifi, acha utani na mimi rafiki yangu. Mimi nilikuagiza tu uende ukamwambia Nafisa juu ya hisia zangu, na wewe ukaenda kuniharibia mie. Nimekutana naye na akaniambia hataki kuiona tena sura yangu. Wewe ni mtu mbaya sana. Tena. Yaani walizozana na kuzozana mpaka ikabidi tu Ofori aondoke. Basi bana, Nafisa pamoja na washikaji waliokuwepo kule mtoni ikabidi walete taarifa kwa mfalme. Wakamwambia mfalme kwamba kuna kitu anataka kumuonesha, pengine inaweza ikawa ni solution kwa ajili ya monster. Basi moja kwa moja ikabidi waongozane na mfalme kuelekea mtoni. Walipofika hapa, Nafisa kama kawaida yake akavua viatu vyake kisha akaingia kwenye maji. Basi na wengine ikabidi wafate moja kwa moja kuingia kwenye maji. Baada ya hapo wakajipanga mstari kisha wakamuita yule monster. Ngoma ikaja ya moto kwa mwanangu. We! Mfalme akasema nyie jamaa mnafanya nini? Ngoma ikafika paka pale, lakini kuingia kwenye maji ndio kipengele. Mfalme akasema nyie mnafanya nini? Mmesahau kama huyo monster hapendi kelele. Fifi akasema tulitaka tu ujue hilo kwa sababu huyo kiumbe wa ajabu hawezi kutukaribia hapa kwa sababu tupo mtoni. Akasema haya yote tunatakiwa kumshukuru rafiki yangu Nafisa. Basi Nafisa hapo likichwa hilo. Akasema tulikuja hapa kuthibitisha na tukaweza kuishi. Mfalme kulisikia hilo, wewe ni cheko tu naambiwa. Basi bana, mfalme kesho yake ikabidi aitishe kikao. Na sasa hivi kikao wanafanyia kwenye maji kwa sababu tu monster hawezi kuingia kwenye maji. Na hii inawapa fursa ya kuweza kuzungumza kwa sauti. Mfalme akasema anajua kwa sasa vijana wake hawana furaha. Hivyo kabla hawajaweza kuirejesha tena hiyo furaha, basi wanatakiwa wahame kwenye hichi kijiji kwanza. Ejro akasema nini? Yaani tuhame kwenye hichi kijiji, tuende wapi? Mfalme wangu, Kwa heshima yote, unataka tuondoke kwenye hichi kijiji na familia zetu zinaenda mahali pengine? Mfalme wangu, nauliza tena, kama tukiondoka kwenye kijiji hiki, unatarajia ni nani ambaye atakayetutatulia hili balaa? Akasema wanatakiwa kubaki hapa na kutafuta solution ya kupambana na huyo kiumbe. Na wewe unataka tufanyaje? Tukimbie, si ndio? Akasema mfalme wangu, unatakiwa kufikiria upya juu ya hili, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kuondoka kama hivi, siwezi kwenda popote. Akoto, hapana, hapana, hapana. Huwezi kusema kama hivyo kwa mfalme wako. Unatakiwa tu kuheshimu kile anachokisema, sio tu kwamba anaweka maisha yako hatarini. Acha basi na wewe hivyo. Ndiyo, ni mfalme kama ulivyosema, lakini nisamee. Akasema yeye ni mfalme ndio wa hichi kijiji, lakini hatuwezi tukamsapoti kama anaenda tofauti. Ofori akamwambia dada yake atulie. Usiniambie mimi nitulie. Hivi mnajua ni kitu gani kitaenda kutokea tukiondoka kwenye hichi kijiji? Mnajua nini? Nyie jamaa mnaweza mkaenda mbali na mkapotea, lakini mimi na Akoto tutabaki hapa. Yaani wewe mwanamke hauna heshima, upo hapa na mfalme, huwezi ukazungumza kama hivyo. Akoto, ungekuwa na heshima wala usije kuja hapa, na siwezi kutarajia kukuambia kama mwanamke hapa. Usiniambie mimi hivyo. Yaani ikawa ni tafalani tu pale. Mfalme akasema inatosha. Kama kuna mtu atakaweza kunifata mimi ni sawa, na kama kuna mtu hawezi kunifata pia ni sawa. Basi bwana, kesho yake baadhi ya wanakijiji wanabeba vilago vyao kwa ajili ya kuhama hichi kijiji. Sasa wakati wanatembea, kuna nazi ikadondoka. Boateng akaikanyaga chap, kisha akawatuliza wenzake watulie. Ngoma na yenyewe haikuwa mbali, basi ikaanza kuwasogelea pale taratibu. Sasa wakati limewasogelea, Boateng akaisukuma ile nazi kwa nyuma, kisha na lenyewe likapita kati likaelekea huko huko. Wakati limewapita pale, na wenyewe ikabidi waondoke taratibu. Huku napo Fifi anaiandaa familia yake ili kusudi waondoke, lakini dada yake yeye akagoma kuondoka. Fifi akasema sawa, we baki. Yeye akaondoka na mdogo wake wa kiume, lakini akaona isiwe kesi, akabeba mkeka wake akawafata. Huku napo Ofori ikabidi yeye aondoke na mdogo wake pamoja na jirani yake, kwa sababu dada yake mkubwa yeye alikataa. Huku napo mtoni, Monster yeye anashuhudia mapenzi ya Akoto pamoja na Ejilwa, lakini Ejilwa nafsi yake inamsuta, anaona sio poa kabisa, wanakijiji wote wanaondoka alafu wenyewe wabaki hivyo, anahisi inaweza ikawa sio salama kabisa kwa upande wao. Kipenzi changu, ninaelewa ni jinsi gani unapojisikia. Akamwambia wanatakiwa kubaki kwa ajili ya kupigania ardhi yao, na kingine wanatakiwa kutafuta solution juu ya kumwangamiza huyo monster. Baada ya hapo tukutane kwenye episode inayofuata, episode namba 6. Basi bana, wakati wanakijiji wapo njiani kuelekea kijiji kingine, Fifi akawaona Ejilwa pamoja na Akoto wakiwa wamesimama. Basi ikabidi awafate. Akoto, kwa nini hamtaki kuongozana na sisi? Kwa sababu hilo tumeshaliweka wazi toka awali, hatuendi popote. Fifi akauliza kwa nini? Ejilwa akasema kwa sababu hatuko tayari. Acha kutuliza huo upuuzi wako. Hauwezi kupambana na huyo kiumbe, hauwezi. Nadhani unalijua hilo. Lakini licha ya Fifi kumshawishi Akoto, Akoto aligoma kabisa kuongozana na wanakijiji wenzake. Hivyo akamwambia Fifi kuwa yeye anaweza tu kwenda. Basi Fifi kwa unyonge, lakini akupenda kabisa kuwaona ndugu zake wanapotea kwenye hichi kijiji. Basi Fifi tu ikabidi aungane na wanakijiji wenzake kwa ajili ya kuelekea ng'ambo ya pili. Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Sasa wakiwa njiani hapa, Boateng akawa amemwona Nafisa. Nafisa akauliza, nyie jamaa mnaelekea wapi? Boateng ikabidi amwambie Nafisa kwamba kutokana na hili tatizo la huyu kiumbe kuvamia kwenye hichi kijiji, basi mfalme ametoa oda wahame kwenye hichi kijiji na wahamie kwenye kijiji kingine. Nafisa akasema hapana, ye hawezi kuondoka, atabaki na atapambana. Akasema hichi ni kijiji chao, kwa hiyo hawezi kuondoka kabisa. Akamuuliza kwamba kwa hiyo umefikiria kabisa kubaki hapa na hautoenda sehemu yoyote? Akasema hawezi kuondoka kabisa. Boateng akasema hii sehemu sio salama kabisa, hivyo rafiki yangu samahani kwa hilo, natakiwa kuondoka. Na akamwambia kwamba awe tu mwangalifu. Boateng kweli ikabidi aondoke. Usiondoke. Basi Nafisa akawa ni mtu wa tatu kubaki kwenye hichi kijiji. Wanakijiji walitembea na kutembea, inaonekana wanapoelekea ni mbali sana eh? Anyway, lakini huku mtoni kuna mshikaji kasimama hapa. Pia Nafisa naye anaelekea hapo hapo kwa huyo mshikaji. Ehe, wanasemaje? Hawataki kunisikiliza. Nilikwambia kuwa hawawezi kukusikiliza. Waache waende, hakika watarudi. Kwa hiyo utafanya nini ili kwenda kuwazuia? Akasema wewe waache tu waende, hakuna njia, hawatokusikiliza, wache wafanye wanachokitaka. Basi mwamba ikabidi ashuke akae chini pale. Nafisa naye ikabidi amfuate tu mshikaji akauweka pale. Huku napo Akoto pamoja na Ejilwa wanaenjoy mapenzi yao tu. Akoto anamwambia Ejilwa kwamba kwa nini yeye asiingie tu kwenye maji wakaungana kwa pamoja. Ejilwa akasema kwamba yeye hajisikii, kwa hiyo yeye aendelee tu. Akamuuliza nini shida?
Akasema kwa nini wasingeenda kuungana tu na wenzao, maana bado hawajachelewa. Akoto ikabidi kwanza amsogelee kipenzi chake. Akoto ikabidi amtulize mpenzi wake kwa maneno matamu. Baada ya hapo akamwambia kwamba kwa nini huo muda anaofikiria kwa ajili ya kuwafuata washikaji wasiende tu nyumbani akamchinjia kitu. Akasema kama ni hivyo ni sawa, kwa sababu kwa sasa anahitaji furaha sana. Hivyo ikabidi watoke kwenye maji na kuelekea nyumbani. Huku napo wanakijiji wakiwa katikati ya safari, mara mtoto mdogo akaanza kulia. Ngoma ikaja spidi mita, mjomba imesikia sauti. Fifi naye chapu na lake kabidi awai kwa mtoto, mara akamfunga mdomo. Ngoma nayo imefika, watu wote wakaganda. Basi ikaanza kutafuta sauti inapotokea. Ikafika kwa mfalme ikanusa, lakini haikusikia chochote. Ikatoka hapo ikaenda moja kwa moja mpaka kwa Ofori, napo haikusikia chochote. Basi ikatoka hapo ikaelekea moja kwa moja mpaka alipokuwa akilia mtoto. Yaani hapa wote wamejikausha kana kwamba hakuna mtu. Ikanusa, ikanyanyua panga, mara ikataka kukata. Likasogeza pua mpaka kwa mtoto, likanusa, lakini likakosa chochote. Basi likabidi liondoke pale na wanakijiji wakaendelea na safari, lakini kila mmoja jasho linamtoka mjomba. Lakini Ofori akawa amemsemesha mfalme pale, akamwambia kama hautofanya chochote kuhusu huyu mtoto basi tutapoteza maisha. Akamwambia mfalme, kwa nini tusimuue huyu mtoto? Acha tufanye hivyo haraka. Basi chapu na haraka mfalme ikabidi aitishe kikao cha dharura kwa watu watatu. Akasema samahanini sana kwa hili. Kila safari ina uhai na kifo. Kile ambacho mtoto amekifanya sasa hivi kinaweza kikatupelekea kwenye kifo. Kila safari ina sadaka au kafara. Kwa nini tusimtoe tu huyo mtoto sadaka? Hivyo tutakuwa huru. Lakini kidogo Fifi huwa ana huruma, akasema hapana, hapana, hapana. Boateng na Fifi wakawa upande mmoja kumtetea yule mtoto. Wakasema hawatakiwi kabisa kufanya hicho, maana kila mmoja anatakiwa kuishi. Fifi, kwa hiyo unataka tuende kufa kwa sababu ya huyo mtoto? Fifi akasema wanaweza kumtuliza mtoto kwa kumnyamazisha tu. Akasema Fifi, hiyo haiwezi kufanya kazi mjomba. Boateng akamwambia mfalme wake kwamba anatakiwa kujua kwamba yule bado ni mtoto, hivyo afikirie kwa ajili yake. Mfalme akasema kama unafikiria tu kuhusu leo, basi fikiria na kesho. Hatujui ni kitu gani ambacho kitakachotokea njiani. Huyo mtoto mdogo hawezi kusababisha tukapoteza maisha yetu. Sasa alichokifanya mfalme, ikabidi moja kwa moja aende kuzungumza na mama wa mtoto. Nilikwambia umnyonyeshe mtoto wako kila anapolia, la sivyo tutamtoa kafara kwa huyo mnyama. Si kwa sababu ya mtoto huyu, kwa sababu tutapoteza maisha yetu sote. Akamwambia ili ni onyo kwa mara ya mwisho, ili ni onyo kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo mfalme akaondoka. Basi wanakijiji ikabidi waendelee na safari. Unaambiwa walitembea usiku na mchana, na safari yao inaonekana ni ndefu. Huku napo kijijini Ejiro anaandaa kuni, mume wake amemwahidi kumchinjia mbuzi. Basi Akoto naye akakachukua kale kambuzi kake kwa ajili ya kukachinja. Sasa wakati anakaandaa akachinje, kabla hajapiga bismillahi, mara kambuzi kakapiga kelele, na zile kelele ndo zikapelekea monster atokee. Ngoma ikaanza kusogea ado ado mpaka walipo. Ejiro akamwambia mwachie aende, mwachie. Ngoma hii hapa inamkaribia. Mshikaji akaona isiwe kesi, akakaachia kambuzi. Kambuzi na kenyewe ngoma na yenyewe ikaunga huko huko kalipoelekea kambuzi. Yaani hapa Ejiro analaumu kishenzi mjomba. Mshikaji naye kachoka na mbuzi ndio hivyo kashatembea. Basi inabidi tu akatafuta hata majani ya maboga. Njoo tu kipenzi changu, kaangalia tu atamsusa kule shambani. Anyway, huku napo kwa Nafisa, mara anakutana na ngoma njiani. Nafisa akakauka. Ngoma na yenyewe inaelekea huko huko, ikapita mpaka pale pale pasipo kujua chochote. Lakini imefika hapa mara vu, ikahisi kabisa kuna mtu. Nafisa alizijobya huyo mjomba. Hey, hey. Ngoma ilimuungia mjomba, ni pajelo tu, pajelo tu. Lakini kufika hapa, hola, hakuna mtu yeyote. Mjomba akatafuta we. Ah, kumbe Nafisa yupo juu ya mti bana. Wakati huo akafunga mpaka mdomo. Basi ili monster lilivyomkosa likabidi liondoke. Yaani Nafisa kachoka. Huku napo wanakijiji wamechoka vibaya mno, basi ikabidi kwanza wapumzike hapa. Sasa wakati wamepumzika hapa, huyu mama wa mtoto akamwacha mtoto wake mara moja hapa. Si akaanza kulia mtoto. Limonsta na lenyewe halikuwa mbali, likawa limefika eneo la tukio. Mama wa mtoto anatetemeka maskini, na lenyewe linapita pale pale. Kila mmoja katulia, ngoma inaelekea kwa mtoto. Wakati huo mtoto bado anaendelea kulia tu. Mama anataka kuelekea kwa mtoto wake, lakini tukutane kwenye episodi inayofuata. Episodi namba 7. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Basi naambiwa limonsta lilimfikia yule mtoto na Zilisikika sauti za mtoto tu, mama wa mtoto akazima pale pale. Mfalme ikabidi waite chapu na haraka waje kumsaidia hapa. Basi washikaji wakafika pale na kuanza kumpepelea yule mama wa mtoto. Kesho yake Akoto akawa ameenda kuyapunguza maji kwenye mtumbwi, lakini muda si mrefu Ejula naye akawa amefika, ila anaonekana kabisa hayuko sawa. Akoto akamuuliza, kila kitu kipo sawa kweli? Akasema kila kitu hakipo sawa. Unajua kwamba sipendi kukuona ukiwa kama hivi, si ndio? Tafadhali, niambie. Akasema yeye ni mjamzito. Una mimba? Unaambiwa Akoto alifurahi sana kusikia mpenzi wake ana mimba. Zile kelele zikamsogeza mpaka monster eneo la tukio, lakini ndio hivyo tena, hawezi kuyasogelea maji. Pia akawa anatabiri kabisa kwa kusema atakuwa ni mtoto wa kiume, lakini kwa upande wa Ejla uso wake umepoteza nuru kabisa. Ejla akasema kwamba hii haiko sawa, akiwa na maana kwamba hata huyo mtoto atakaomzaa ataishi kwenye mazingira yapi. Mshikaji akasema kwamba kwanza hii ni habari nzuri sana kwenye maisha yao, kisha akamwambia kwamba hebu mtizama yule monster, hawezi kabisa hata kuyakanyaga haya maji. Akasema ndiyo, upo sawa kabisa, huyo monster hawezi kuyakanyaga kabisa haya maji. Itakapofika wakati nimejifungua, huyu mtoto tutaishi naye kwenye haya maji, na unajua kabisa huyo kiumbe hapendi kusikia hata sauti ya mtoto akilia. Akamwambia tafadhali fikiria juu ya hilo, akiwa na maana kwamba wanatakiwa kuitoa hiyo mimba. Mshikaji akasema kwamba itakapofika wakati kujifungua basi itafahamika nini watakachofanya. Akasema sawa, siwezi kusema lolote. Come on baby, fly basi na wewe. Basi kijicho huku kakilegeza, bibi akatabasamu, chezea mapenzi wewe. Ededede. Basi huku napo tunamwona Nafisa amewafikia wanakijiji. Sasa alipofika hapa kwa wanakijiji, akamuita huyu bidada aliyepoteza mtoto wake baada tu ya kuuliwa na monster. Basi bidada akanyanyuka pale kwa ajili ya kuelekea kwa Nafisa. Wakati ananyanyuka, kila mmoja anamshangaa kwa huruma. Basi akaenda kuchukua begi lake pale la nguo, kisha akawa anaelekea kwa Nafisa. Boateng anamuuliza kwa ishara, unaelekea wapi? Akasema ye hawezi kuendelea tena na safari, hivyo inabidi tu arudi kijijini. Fifi akamfuata na kuanza kumbembeleza, lakini akukubali kabisa. Kashampoteza mtoto wake, ikambidi tu aelekee kwa Nafisa. Lakini kuna huyu bidada tena naye akanyanyuka akaelekea kwa Nafisa. Wameshaanza kuona kabisa hii safari haina usalama. Basi wakafika kwa Nafisa, Nafisa akawachukua kisha akaondoka nao. Lakini walipofika hapa, nazi ikadondoka ikamponda huyu bibie kichwani, akapiga kelele. Nafisa akampa ishara asipige kelele. Mara ngoma hii hapa nyuma yake ilivyomsogelea ikaanza kumnusa pale. Nafisa akafanya likarusha panga likamkosa mjomba. Baada ya hapo likaelekea huko huko lilipoirushia panga. Likafika pale likaanza kumnusa tena Nafisa, lakini Nafisa amejikausha. Basi likaishika panga yake pale likaichomoa. Mara likadeshi kama linataka kukata. Wakati huo Nafisa kaganda. Huku napo nyuma yule bibi aliyegongwa na nazi akapiga kelele. Limonster likapita naye likafyeka. Nafisa ikabidi tu amuite yule dada aliyebaki. Baada ya hapo wakaondoka. Wakati Nafisa anarudi na huyu bidada akakutana na yule mshikaji aliyekutana naye mara ya kwanza kule mtoni. Mshikaji akamuuliza wako wapi waliosalia? Akasema walikuwa wawili, lakini ndio hivyo, mmoja ameshatembea. Akasema sawa, vipi kuhusu mfalme na watu wengine? Akasema walikuwa wanataka kuvuka mto kwa ajili ya kuelekea kijiji kingine. Akasema okay, sawa, tunaweza tukaondoka. Basi ikabidi waondoke pale. Huku napo wanakijiji wapo njiani wanaelekea na safari yao. Basi wakafika mpaka hapa, wakaanza kuingia kwenye mitumbwi kwa ajili ya kuondoka. Basi unaambiwa wametembea kwa miezi kadhaa mpaka kufika kwenye hichi kijiji. Walipofika hapa wakatulia kwanza. Mfalme akasema, watu wangu, hii ndio sehemu ambayo tulikuwa tunaelekea, na nina uhakika huyo mnyama mbaya hawezi kutufikia hapa. Tutakaa hapa kwa sasa, lakini hatutokaa hapa milele. Mfalme akasema kwamba yupo hapa kwa ajili ya kuituliza akili ili waweze kujiandaa, wajue ni namna gani wanaweza kupambana na yule mnyama. Sasa kwa kuwa wanaamini kuwa wapo sehemu salama, wanaweza kufanya chochote, washikaji wakanyanyuka wakaanza kuimba pale. Sasa wakati wanaendelea kuimba, hey, ngoma ikawa inakuja kwa spidi kali, unaambiwa. Fifi akaisikia sauti ya monster, basi ikabidi awanyamazishe pale wote. Walichanganyikiwa na kuchanganyikana. Ngoma imeshatua mjini. Inasema nani alikuwa ananiita huyo? Nimesikia kabisa mnaniita. Sasa kuna huyu mdogo wake na Fifi akawa anataka kutikisa kiberiti. Mfalme akamzuia asitikisike wala kufanya chochote. Sangapi asijichanganya, anataka kuchomoka, anayo. Fifi amini anachokiona mjomba. Na kwa safari hii lilizunguka kwa muda mrefu sana, zunguka na kuzunguka, lakini lilivyohisi hakuna kitu likaondoka. Yaani hapa kila raia akachoka, wanakuja kumwangalia mshikaji, ndio hivyo malegea.
Hapa ndo utakubali ule msemo unaosema kwamba matatizo hayakimbiwi na mbio za sakafuni huishia ukingoni. Basi wanakijiji wakaianza safari upya. Hatujui wanarudi nyumbani ama wanaelekea kijiji kingine. Ikabidi moja kwa moja waje watenge hapa kikao kwenye maji, kwa sababu wanaamini kwamba monster hawezi kutinga kwenye maji. Mfalme anasema hii hata haelewi kabisa, mara ngoma inakuja imeiva huko. Aya, ona kazi hiyo imefika. Mfalme akasema, nadhani wote tunajua kwamba huyu mnyama anayachukia sana maji, hawezi kabisa kusogea wala kuingia kwenye haya maji. Akauliza ni kitu gani ambacho kitatokea safari hii? Inabidi tu tukachukue mizigo yetu na ibaki hapa, na hiyo ndio njia pekee itakayotufanya tuwe salama. Siwezi nikabaki nikiona watu wangu wakiwa wanapoteza maisha. Hata kama mimi ni mdogo, lakini mimi bado ni mteule. Mfalme akasema sote tutatakiwa kubaki hapa hadi pale tutakapomwangamiza huyo mnyama. Mfalme wangu, siwezi nikakusapoti kabisa kwa hicho unachokizungumza. Je, umesahau mtu mmoja kati ya watu wako alikufa kwa ajili ya kusherehekea? Na akamwambia kwamba anatakiwa akumbuke kuwa hawana hata ulinzi wa kutosha. Sasa wakiwa wanajadili jinsi ya kujikwamua kwenye hili tatizo, tukutane kwenye episodi inayofuata. Episodi ya 8 na 9. Sasa kilichofanyika ni hichi hapa. Mfalme pamoja na wanakijiji wameamua kukubaliana kurudi katika makazi yao, na cha mno kabisa ambacho wanatakiwa kuzingatia ni kufuata utaratibu wa kukaa kimya tu. Basi bana, walipofika hapa, mfalme akawatawanya. Kila mmoja anatakiwa kuelekea katika makazi yake. Basi Ofori akawa amefika pale nyumbani pamoja na mdogo wake, na tunakumbuka kuwa alimwacha dada yake wa kike kwa sababu yeye aligoma kabisa kuwafuata. Huku napo Boateng pamoja na ndugu zake ndio wanafika nyumbani, lakini huyu mmoja kibonge akadondoka puu kama mzigo, afu mwenzake akawa anamcheka kweli. Boateng akasema, oh, tulia kimya, anakuja. Kweli ngoma ikaunguruma hii hapa. Basi moja kwa moja likawasogelea mpaka walipo. Sasa baada ya kuwa tu limetafuta sana bila mafanikio ya aina yoyote, ikabidi liondoke. Sasa wakati limeondoka, huyu bibi akawa anamsaidia mwenzake akasema, niache bana. Silikasikia likarudi mjomba. Wanashtukia tu ngoma imeshafika eneo la tukio. Ikabidi wagande upya, yani upya kabisa. Kwanza ikafika ikanusa hapa kwa kibonge. Baada ya hapo likanyanyua panga likataka Boateng akamuwahi sei. Ilibaki kidogo tu, lilikuwa linacheza na mkono. Boateng akaona isiwe kesi, akalichukua jiwe kisha akalirusha huko. Ngoma ikabidi ifate jiwe lilipoelekea. Baada ya hapo ikabidi chapu na haraka wa yeye. Tunaiona sura ya kijiji kilichotulia, lakini amani ndio imeshatoweka kabisa. Sasa Ejiro anarudi nyumbani, anashangaa kumkuta ndugu yake amerudi. Umefika lini? Akasema sio muda mrefu uliopita. I see, nilikumisi sana. Basi ikabidi wapeane kumbato pale. Akawa anashangaa kumuona ndugu yake amebadilika na muonekano mzuri. Sasa wakiwa katikati ya furaha, mara kaka mtu naye anatinga, yani Ofori. Mara punde tunaonyeshwa Ejiro akitoka ndani speed meter. Akaja moja kwa moja mpaka kwenye huu mti akawa anatapika. Ah, kaka, hivi unajua kuwa dada ni mjamzito? Wewe umejuaje? Kwa nini atapike? Yaani muda wote tu obu obu obu. Nenda kamuulize. Basi Ofori ikabidi aende kumuuliza dada yake. Ejiro, una shida gani wewe? Ejiro akasema kwamba yeye hayuko sawa, anahisi ni jambo la mwili tu linalomsumbua. Akasema ngoja nikuangalie. Mara akaanza kumkagua mwili, anamkagua macho. Mara akamuita, Ejiro, usije ukabeba mimba kwa bahati mbaya. Unanielewa? Utanichukia. Akasema nimekuelewa, nimekuelewa. Basi ikabidi tu aelekee ndani. Wakati huo Ofori amekuwa mwekundu mjomba. Oh, kumbe ilikuwa ni kumbukumbu bana. Basi ikabidi kwanza ashushe mti wake aliyokuwa ameufuata kule porini. Ejiro, unataka nini hapa? Kaka, nilikuwa sijui hata kama upo hapa. Nimekuuliza unafanya nini hapa? Sasa alichokifanya Ofori hapa ni kumfukuza Ejiro aende kwa mwanaume aliyempatia mimba. Sasa dada mdogo anajaribu kumtetea ndugu yake. Ofori akasema, na wewe unataka kumfuata mwenzako. Sasa alivyokomaa kumtetea ndugu yake, Ofori naye akamtimulia kule kule. Kisha akawasindikiza kabisa na tusi. Najuta kutumia pesa zangu kwa ajili yako. Basi bwana Ejiro ikabidi tu aelekee kwa Akoto, lakini njiani wakawa wamekutana na Akoto. Uliniambia kuwa unaelekea kwa kaka yako. Sasa unafanya nini hapa? Akasema, kakaangu amenifukuza nyumbani. Una maana gani? Amesema kuwa hataki kuniona tena na ana hasira kweli. Akoto akauliza, sasa umefanya nini tena safari hii? Yote ni kwa sababu tu hujanioa, alafu pia nina mimba. Na akasema kuwa hawezi kukaa na mimi. Akoto akasema asijali, yeye atamuoa tu.
Basi ikabidi tu amchukue pale na kuondoka naye. Baada ya hapo tunatupwa huku mtoni kwa Ofori. Ofori anavua zake samaki, na hapa pembeni dada yake mdogo anamsubiri. Kwa sasa hawana amani kabisa, kijiji kimeingiliwa na monster, bado dada yake tena amepigwa mimba, nyumbani hawaelewani, yani tafalani tu naambiwa. Basi tunarudishwa tena huku. Ejra amekuja tena kwa Akoto. Ejra akamuuliza Akoto kwamba ni lini atakuja nyumbani kwao kwa ajili ya kujitambulisha ili waweze kufunga ndoa yao ya kitamaduni. Akoto akasema, ninajua kuwa umebeba mtoto wetu tumboni mwako, lakini unajua kuwa ndoa yetu inatakiwa kufanyika kwenye jimbo. Ninamaanisha angalia hali yetu kwa sasa. Ejra akasema inabidi tu waachane kwa sasa kwa sababu kaka yake hatopenda wala kufurahia. Akoto akasema anamuelewa sana, ila muhimu kwa sasa ye ameikubali mimba na atatekeleza majukumu yake kama baba. Basi akasema sawa, asante sana mpenzi wangu. Akoto naye akasema asante pia mke wangu. Umeniita mke wako? Akoto akasema ndiyo, nimekuita mke wangu. Basi kila mmoja akafurahi kwa namna yake. Mapenzi bana yakiwaga yajafika pale ambapo tujachoka kuvumilia, yanakuwaga matamu. Basi tunatupa huku porini, kuna watu wawili wanafanya mazoezi hapa. Alikuwa ni Nafisa pamoja na yule mshikaji wake, hivyo wanajifua hapa ili waweze kuja kupambana na yule monster. Basi mshikaji anajaribu kumtichi pale Nafisa na nini, ili mradi tu anahakikisha kuwa anakuwa sawa. Sasa Ofori akati anapita mitaa hii anashangaa kumuona Nafisa akifanya mazoezi hapa. Basi ikabidi ashushe pale mzigo wake na akaanza kuchungulia ajue ni kitu gani kinachoendelea. Alivyoona vile ikabidi chapu na haraka aelekee kijijini kwa ajili ya kwenda kuyazagaza. Sasa wakati yupo njiani anaelekea kijijini akakutana na Fifi. Fifi we, hey, alijua mshikaji anakuja kumkata, si alimchomesha. Ofori akasema ni vizuri tumekutana leo. Fifi, Fifi, tulia basi. Tafadhali, kama nimefanya kosa lolote, naomba unisamehe. Sasa Fifi anavyoona kuwa mshikaji kashika panga, anajua kabisa hapa hapana. Mshikaji akasema Fifi, niamini basi. Akasema kila kitu kilichotokea huko nyuma, yeye ameshamsamehe kabisa. Sasa Ofori ikabidi aliweke panga pembeni ili kumwaminisha Fifi ajaja kishari. Sasa Ofori akawa anajaribu kumwambia Fifi kwamba amemwona Nafisa akiwa na kijana mgeni porini. Basi Ofori na Fifi moja kwa moja ikabidi waelekee eneo la tukio. Basi wakafika pale wakaanza kuoneshana. Kweli Fifi akamwona Nafisa akiwa na yule mshikaji. Sasa Fifi anavyompenda Nafisa akajua moja kwa moja atakuwa ni mshikaji wake. Sasa kaangaza kutafuta jiwe akakosa, akachukua panga anataka kwenda kuwakata, we akamzuia. Sasa unajaribu kufanya nini wewe? Akamshika mkono akamwambia twende tuondoke. Unajua kabisa huyu ni hey. Basi Ofori akamvuta Fifi mpaka hapa pembeni, akamwambia asije kusubutu kufanya hivyo tena, yani kutaka kumuua mtu mwingine kwa sababu tu ya mwanamke. Unasikia Fifi, lazima tuwe waangalifu mjomba. Ofori akasema kwamba yeye kabadilisha mawazo kuanzia hivi sasa, hivyo anamshauri na Fifi pia naye abadilike. Hivyo wakaona tu kwamba haina maana kumpigania tena huyo mwanamke kwa sababu wameshajua kuwa ye akuwapenda kabisa. Sasa kwa kuwa Fifi na Ofori wameshayamaliza na wamesameheana, Fifi ikabidi aitumie hiyo nafasi kuzungumza juu ya Akoto, na Akoto alimtuma Fifi ili aweze kuja kuzungumza na Ofori. Akamwambia kwamba Akoto kwa sasa anajipanga kwa ajili ya kuja kumuoa dada yake, hivyo anamwombea kwa hilo aweze tu kumvumilia, ajipange na atakuja kumuoa dada yake. Ofori akasema hataki kabisa kuzungumzia juu ya huyo mshikaji na pia hataki kabisa kuona dada yake anakanyaga kwake. Sasa Fifi wakati anaendelea kumuomba Ofori akamkumbuka Nafisa, akasema oh, kweli Nafisa. Si akataka kwenda kwa Nafisa bana. Hey, Ofori akamdaka mkono. Anyway, tunatupa kwa huyu mwanamke. Kiukweli huyu mwanamke ana mawazo mazito sana kichwani kwake. Anakumbuka juu ya kifo cha mtoto wake kilivyotokea. Hii kumbukumbu haiwezi kabisa kufutika kwenye kichwa chake. Yaani kila akikumbuka tu machozi yanamwagika. Inauma sana usiambiwe. Na kinachomuumiza zaidi ni pale aliposhuhudia kifo cha mtoto wake. Da, ndio hivyo tena. Inauma lakini hakuna jinsi. Huku napo polini, Nafisa kaliona lile likiumbe mjomba linapita. Yaani akiwa amejificha hapa, anaiona kabisa ngoma hii hapa na inampita pale pale. Basi lilivyopita pale na yeye ikabidi ya yeye. Huku napo nyumbani kwa mfalme, mke wa mfalme anamtengea mfalme chakula. Mara kibuyu cha maji kikadondoka. Ikabidi amwambie mke wake atulie kabisa. Mara ngoma hii hapa imeshatinga kitambo tu. Kama kawaida yake tu, likifika lazima lianze kutafuta sauti inapotokea. Na likishakosa tu sauti inapotokea, basi linaondoka kama hivyo. Sasa Ofori leo katika matembezi yake huku porini akakutana na ndugu yake na Fifi. Basi wakasalimiana kwanza pale. Baada ya hapo mshikaji akaanza kumtongoza. Anadai kuwa anampenda na pia anataka kumuoa.
Sasa wakati Ofori anaendelea kurusha voko kwa dada yake na Fifi, kakake mdogo akapita bana, akawasalimia pale, lakini bibia akawa ameogopa. Bibia akasema kwa sasa yupo matatizoni, anahisi kabisa ndugu yake ataenda kumwambia Fifi, hivyo wataonana wakati mwingine. Ofori akamwambia kwamba asijali kuhusu hilo, Fifi ni rafiki yake sana, hivyo ataelewa tu. Bibi akasema hatuelewa, hii ni rafiki yako na mimi ni kakaangu, hivyo akifika nyumbani kabla yangu nitakufa, kwa hiyo siku nyingine. Nisikilize dakika moja. Wapi? Akakimbia huyo. Basi tunatupa nyumbani kwa Boateng. Leo Boateng amekuja na kondoo, hivyo leo anataka kula nyama. Basi kafika na yule kondoo akamkabidhi dada yake. Sasa wakati amemkabidhi tu hivi dada yake na kuondoka, mara yule kondoo akalia. Hey. Kama kawaida, monster tu akisikia kelele lazima atimbe. Ngoma ikawa imetinga eneo la tukio mjomba. Basi likasogea mpaka aliposimama bibi aliyeshika kondoo. Sasa wakati limekosa kelele zinapotokea, ikabidi lielekee mpaka kwa huyu bibi kibonge. Sasa Boateng ndo akaitumia hiyo nafasi, akakimbia moja kwa moja chap, akamfunga yule kondoo mdomo. Ngoma ikawa imesikia ile sauti, ikabidi ielekee pale pale. Yaani hapa Boateng amejikausha, unaambiwa mjomba. Ngoma ikanyanyua panga ikataka kukata. Sasa baada ya muda mwingi ngoma ikabidi iondoke, na hiyo ndio ikawa pona pona yao mjomba. Alichokifanya hapa Boateng chap, akamshika yule kondoo mapembe. Baada ya hapo akaondoka naye. Huku napo Fifi alikuwa anakata dafu bwana. Bahati mbaya akawa amejikata mkono, si akapiga kelele. Hey, ngoma hii hapa. Ilibidi tu afunge mdomo, lakini maumivu anayoyasikia hapo, yani ngoma inamsogelea hapo inapiga mikelele, likitaka tu kumgusa anakwepa. Mara dada yake akaita Fifi, lilimkosa unaambiwa. Yani jicho lilimtoka huyo, amini kabisa kuiona panga. Fifi akamwambia oya, kimya kabisa. Ngoma halafu ikaelekea huko huko sasa. Kama kawaida yake tu, ikifika inanusa na ukiatelega tu unacho. Fifi anamwonyesha tu kwa ishara afunge mdomo, yani asisubutu hata kutoa sauti. Ngoma kwa muda mrefu imezunguka pale, ikachomoa panga. Baada ya hapo ikarudi mpaka kwa Fifi, lakini ikapitiliza ikaondoka. Bibi ndo ikabidi sasa kwenda kumwangalia kaka yake. Yaani mjomba damu zinamtoka kwenye mkono anayaugulia maumivu. Sasa baada tu ya masaa machache kupita, Fifi wa moto huyo kaelekea kwa Ofori. Ofori, unajua mimi sijapenda eh? Kwa nini unafanya hivyo? Ofori akuuliza, nimefanya nini mjomba? Usiwafanyie wenzako kitu ambacho wewe hupendi kufanyiwa. Fifi, hapa ni nyumbani. Tulia, tuongee kama wanaume. Nitulie kivipi mjomba? Fifi akasema mdogo wake kuna kitu amemwambia. Akamuuliza ni kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na mdogo wangu? Fifi, ndio maana umechukia sana. Hivyo basi usikasirike. Huu ndo wakati wa kushangilia kwa sababu ninakuja nyumbani kwako. Fifi akasema kwamba hataki kabisa kusikia kuhusu hilo, na akamchana hata yote anayomfanyia dada yake mwenyewe pamoja na Akoto. Kwa hiyo hana jipya kabisa la kumwambia mshikaji. Basi mwisho wa siku tu aliishia kuzozana na kutupiana matusi. Baada ya hapo Fifi akaondoka, lakini tayari ameshampa onyo Ofori kumkaribia dada yake. Sasa mida ya baadaye tunamwona Ejra akirudi nyumbani na kibendi chake kinazidi kukua, lakini wakati anafika hapa mara akaukanyaga msumari akapiga kunga mjomba. Muda si mrefu likatokea limonster, maumivu anayoyasikia hapo usiambiwe. Emfikiria maumivu anayoyapitia hapo, kichwani ana mzigo, alafu na bado ni mjamzito, alafu kibaya zaidi na ngoma inamsogelea alipo yeye. Sasa alichokifanya ikabidi akitue kile kikapu taratibu na akakitupa kule. Oh, hapa kidogo hii ikasaidia, limonster linakata hewa huku. Wakati huo akadondoka chini anayasikilizia maumivu. Basi limonster lilivyoona kuwa limefanikisha jambo lake na lenyewe likaondoka. Huku dada mdogo ikabidi chapo na haraka kuja kumsaidia ndugu yake. Maskini ya Mungu, maumivu anayopitia ni makali. Da. Kwa tabu sana akafanikiwa kuuchomoa ule msumari. Just imagine huu msumari umeingia kwenye mwili wako mjomba. Dada mdogo ikabidi amsaidie kumnyanyua dada yake na kumpeleka ndani. Huku napo porini tunamwona Nafisa na yule mshikaji wamebeba miti mirefu, kuna jambo wanataka kulifanya. Basi moja kwa moja wakaja kuitua hapa. Huyu mjomba akamwambia Nafisa kwamba anataka kujisacrifice kwa ajili ya hichi kijiji. Nafisa anamshangaa kwa nini afanye hivyo, lakini mshikaji akasisitiza sana anataka kufanya hivyo kwa ajili ya kukikomboa hichi kijiji, lakini Nafisa akamsisitiza asifanye hivyo, hivyo wanatakiwa tu kufanya kazi kwa pamoja. Nafisa akasema huwezi kujitolea muhanga, siwezi nikakuruhusu ufanye hivyo, hivyo acha nikusaidie tafadhali. Mshikaji akasema una uhakika? Akasema ndiyo. Basi ikabidi waungane kwa pamoja kuifanya kazi kwa pamoja. Kweli bwana, kazi ikaanza. Hivyo wakaanza kutengeneza mitego kwa ajili ya kumtega monster. Ni kwa muda mrefu sana wakajikuta wanafanya kazi mpaka wanachoka.
Lakini swali linakuja kwamba je, watafanikiwa? Basi wakapeana mioyo kwa pamoja. Baada ya hapo, Nafisa anatakiwa kwenda kulikava sehemu yake na mshikaji anazama kwenye shimo. Lakini mshikaji akiwa ndani ya shimo, kuna silaha naye mkononi mwake anayo. Basi Nafisa akaja kumfukia kwa takataka nyingi pale, akamwambia samahani. Mshikaji akasema sawa. Baada ya hapo akazitupia zile takataka kwa juu. Nafisa moja kwa moja akaja kutulia hapa. Basi akapiga yowe ili limonster liweze kutokea. Ngoma ikasikia inakuja imekwiva mjomba. Nafisa na yeye ikabidi aziunge, ni akazijobya tu, jobya tu. Baada ya kukimbia sana akaja kupoa mazingira haya hapa. Kutupa jicho hivi ngoma imefika, ni ya moto hiyo. Alafu ngoma na yenyewe ikaja kupoa mazingira haya hapa. Ngoma ikaanza kujisogeza kwenye mtego. Wakati huo Nafisa yuko juu anaizoom tu, zikaanza kuhesabiwa hatua. 1, 2, kitu mjomba akaamka nayo, akalichoma na ule mti aliyokuwa ameuchonga. Nafisa naye chapu na haraka kaja huko amejivuta, akapita na panga la kwenye pembe moja. Hey. Mwamba limemkaba Nafisa akawai akachomoka na pembe moja, afu ndo likamwachia. Ngoma ikaanza kuona maluelue ikachomoka mbele. Nafisa akamwahi mshikaji. Mshikaji ana hali mbaya, ila walau amejitahidi sasa. Huku napo tunamwona Boateng pamoja na Ofori. Sasa wakiwa wanatembea hivi wakakutana na Limonster. Hey. Kwanza ikabidi wagande. Wakati huo Limonster lina hasira na maumivu makali ya kujeruhiwa. Ngoma ikaja hivi, Ofori akamkimbia mwenzake. Yaani Boateng amejikausha afu ngoma ikamsogelea paka hapo tish. Alafu ukilitizama hivi kama kuna mioshi inatoka eh? Yaani hapa Boateng sidhani kama yuko salama kwenye suruali mjomba. Lakini bahati nzuri ngoma ikawa imetembea. Alipumua huyo. Mara akashtuka akajua inarudi. Huku napo tunamwona Nafisa mkononi mwake ameshikilia lile pembe moja. Basi akafika hapa akalifunga lile pembe kamba, baada ya hapo akalivaa shingoni. Je, ili pembe linaweza kuwa ni msaada pengine? Anyway, baada ya kumaliza pale ikabidi aondoke. Sasa akiwa anatoka humu vichakani, njiani akakutana na Mansa. Hakumsemesha chochote akampita. Mansa akawa anamshangaa tu. Sasa wakati Mansa anajiuliza, tukutane kwenye episodi inayofuata. Episodi namba 10. Basi bana, baada ya Nafisa kuvaa lile pembe la yule monster na kuondoka, na njiani tunakumbuka alikutana na Mansa akampita bila hata ya kumsemesha. Ndo tunakuja kuonesha Boateng akiwa na uoga mkubwa sana, si alikutana na monster. Pia huku njiani tunamwona Akoto akielekea polini. Basi wakawa wamekutana na Boateng hapa. Sasa Boateng akawa anamuelezea jinsi alivyokutana na monster kule. Akawa anamwambia ilibakia kidogo tu apoteze maisha. Anasema wakati walikuwa polini yeye na Ofori walikutana na monster. Ofori akawa amemkimbia, ilibaki kidogo tu yeye apoteze maisha. Na akamuelezea kuwa alishangaa kumuona monster hana pembe moja. Anasema alionekana akiwa na hasira vibaya mno. Akoto akauliza, unamaanisha nini? Au kwa sababu tu ya kukosa lile pembe lake ndo maana amekuwa na hasira? Boateng akasema hii sehemu sio salama kabisa, hivyo natakiwa tu kurudi nyumbani. Basi ikabidi aondoke, na tayari ukizingatia limeshamchachafya kule. Akoto naye akasema hapana, oya mwanangu, mjomba nisubiri. Na ikabidi tu arudi. Sasa huku njiani Mansa amekutana na Fifi. Kaka, bora hata tumekutana mimi na wewe hapa njiani. Kuna tatizo gani? Unamjua yule dada wa rafiki yako? Akasema rafiki yangu yupi? Akasema anaongelea kuhusu Akoto. Nafisa. Akasema ndiyo. Na akasema kuwa alimuona akiwa na lile pembe la mnyama. Akasema wewe ni kichaa. Anaweza kuwa na hilo pembe la mnyama eh? Akasema kaka, nilimuona kabisa kwa macho yangu na alikuwa ameumia. Na akasema wala hata kuzungumza naye kabisa. Akauliza alikuwa anaelekea wapi? Akasema mimi mwenyewe sijui. Basi Fifi akamwambia dada yake kwamba aelekee nyumbani, alafu yeye anaenda kuonana na Akoto ambaye ni kaka yake na Nafisa. Basi Mansa ikabidi aelekee nyumbani, Fifi naye inabidi aelekee kwa Akoto. Huku napo Boateng pamoja na Akoto wanazungumza juu ya yule mnyama. Punde Fifi naye akawa ametinga eneo la tukio, akasema kuna kitu tunatakiwa kuzungumza. Angalia, wakati nipo njiani nilikutana na dada yangu akaniambia kitu kuhusu Nafisa. Dada yako alikuwa na damu upande huu, afu shingoni amevaa pembe la yule mnyama. Akoto akauliza nini? Yani shingoni amevaa pembe la mnyama? Akasema ndiyo kabisa. Akoto akauliza kwa hiyo dadangu atakuwa wapi? Fifi akasema hata yeye pia amekutana tu na dada yake njiani akamwambia hivyo. Basi ikabidi chapu na haraka wote watatu waondoke kwa ajili ya kwenda kumtafuta Nafisa. Huku napo nyumbani kwa mfalme anaongea na Mungu wake moyoni. Anasema Mungu amempatia ufalme, lakini kwa nini aruhusu kiumbe mbaya kama yule? Basi anaomba walau hata miungu ya kijijini iweze kushuka iweze kumteketeza yule monster, kwa sababu anajiuliza hata wanakijiji wake watamchukuliaje? Ameshindwa kabisa kupambana na huyo kiumbe. Mfalme aliwaza na kuwazua sana, alisimama huku na kule, lakini jibu halipati.
Basi bana, huku tunamwona Nafisa ajui hata elekee wapi. Alitaka kupita huku kulia, ikabidi tu arudi, akapita huku kushoto. Sasa Ofori yeye ni muoga kinyama, kawakimbia wenzake, amekuja kutulia huku. Sasa Boateng amefika hivi, alishtuka huyo, alitaka kukimbia mjomba. Akamwambia wewe jamani, mbinafsi sana. Kwa hiyo kwa sababu tu ni rafiki yako ulitaka tu mimi nife au vipi? Lakini nilikwambia tukimbie. Hivi unajisikiliza mwenyewe unachokizungumza? Akasema walikuwa wanatakiwa kabisa kumsaidia kaka yake kwa ajili ya kumtafuta Nafisa, lakini yeye aliishia tu kuwatoroka wenzake na kuwaacha. Akasema kwa sababu tu ya Nafisa ulitaka niende mimi kufa, si ndio? Unataka nife umuoe Nafisa? Akasema hivi wewe unaongea nini wewe mjomba? Yule ni rafiki yangu, acha kuzungumza upuuzi. Basi Ofori ikabidi tu amuombe msamaha Boateng kwa kile alichokizungumza. Kisha akasema wakati mwingine atamuua huyo mnyama kwa mikono yake mwenyewe. Baada ya hapo akamwambia tu mjomba, tuelekee nyumbani. Sasa wakati wanaondoka akasema, unataka kwenda kufa? Mimi siko tayari kabisa kwenda kufa. Yaani wewe ndugu yangu ni mpuuzi kweli. Huku napa ngoma inaunguruma tu mjomba, inatafuta kelele zinapotokea ikafanya mambo yake. Sasa kuna kitu likavua likakitupa pale chini, likaanza kupiga mikelele hiyo. Baada ya hapo tunatupwa mjini. Tunakuja kumuona Nafisa akitokea humo porini na ameipata rami, lakini hafahamu kabisa amefikaje maeneo haya, ameishia tu kwenye alama ya question mark. Sasa kila anayepita hapa anamshangaa, basi wanabaki wanashangaana tu. Lakini kumbuka Nafisa amechoka na bado ana njaa. Bahati mbaya akazima pale pale. Lakini punde kuna huyu Bobu Male, eti Bobu Male, kuna huyu Lasi alikuwa anapita hapa, akamwona Nafisa akiwa amedondoka chini, ikabidi atoe msaada. Lakini tunakuja kuonyeshwa Nafisa akiwa amepelekwa hospitalini, na hapa ndo anashtuka sasa, anashangaa kujikuta kwenye mazingira ambayo hajawahi kuyaona kabisa. Anajiangalia hivi mkononi, anashangaa, hii nini tena? Sasa kutupa hivi jicho akaiona drip ya maji, akawa anajiuliza hichi ni kitu gani? Na hii yote tu ni kutokana na mazingira yaliyotokea. Mara punde nesi anaingia mule wodini, anamkuta Nafisa tayari ameshazinduka. Nafisa anajiuliza huyu naye tena ni nani? Basi nesi ikabidi amsogelee pale ili anataka kumshika, Nafisa akakwepa. Nesi akamuuliza, bibie, vipi, unaendeleaje? Nafisa akauma buyu, anajua kabisa bado yuko porini. Nesi ikabidi amuulize jina lake kuwa anaitwa nani, lakini ndio hivyo, Nafisa hawezi kujibu, anajua akizungumza tu monster anatinga. Sasa alichokifanya nesi, hapa nje kuna maaskari, hivyo ikabidi aende kuwaita. Sasa maaskari walivyofika hapa wakamuuliza kuwa anajisikiaje. Sasa Nafisa akawa anajiuliza hawa ni wakina nani na kwa nini wanatoa sauti ya waogopi kama kuna mnyama atawaangamiza. Moyoni anasema kwamba kama monster akitokea hapa basi atawaua wote, na anahofia kwamba endapo akiwajibu basi na yeye atapoteza maisha, hivyo inabidi kwanza atafute solution kabla hajafa. Huyu afande akamuuliza kwa mara ya pili tena kuwa yeye anaitwa nani na kingine anatokea wapi. Akasema kutokana na muonekano wako, nywele zako, mavazi yako, ni dhahiri kabisa haujatokea kwenye huu mji. Kwa hiyo unaweza kuzungumza na sisi ili tuweze kukusaidia. Nafisa moyoni akawa anasema kwamba hivi nitawaambiaje hawa ili wakae kimya? Basi maafande walimbembeleza sana. Nesi akasema hapa upo hospitalini, alafu pia mimi ndio nesi ninayekuhudumia, na akamsisitizia kwamba hakuna chochote kibaya kitakachomkuta, hivyo aweze tu kuwajibu hawa maaskari. Moyoni akawa anasema hawa watu wanazungumza na monster atokei, ina maana hapa nipo wapi? Tafadhali hebu ongea basi ili tujue ni jinsi gani tunaweza kukusaidia. Nafisa moyoni anasema huenda hii sehemu ikawa ni salama, mbona hawa washikaji wanazungumza na hakuna kitu chochote kibaya kinachowakuta? Hapa ndo akajua kwamba kwa sasa hayupo kijijini. Sasa ile anataka kuzungumza mara akapaliwa. Basi chapu na haraka nesi ikabidi awahi kumwangalia tena, ndipo akajua kabisa hawa sio watu wabaya. Ndo akajitambulisha sasa, akasema ye anaitwa Nafisa na anatokea kijiji cha ndani ndani, ni katika kisiwa kilichojitenga. Sasa huyo afande akawa anajiuliza hii inawezekanaje? Maana kijiji alichokitaja Nafisa ni mbali sana. Ndio akataka sasa kujua ilikuwaje. Nafisa ikabidi aanze kuwapa mkanda mzima jinsi ilivyotokea kwenye kijiji chao. Ndo tunaonyeshwa sasa mwanzoni mwa movie jinsi yule monster alivyokuwa amewaingilia kwenye kijiji chao na kuanza kutengeneza maafa. Alisimulia kila kitu kilichotokea kwenye kijiji, jinsi monster alivyokuwa akiwaua wanakijiji, hawatakiwi kupiga kelele ya aina yoyote ile, na hata juu ya mganga wa kijiji kufyekwa na monster. Kwanza maafande wenyewe ilibidi wachoke. Huyu afande ikabidi amwambie mwenzake watoke kwanza mara moja. Baada ya hapo akamwambia nesi kwamba inabidi amwangalie Nafisa, watarudi baadaye. Tukitupa huku kijijini, wanakijiji wanajiuliza kuhusu Nafisa. Je, atakuwa hai au ameuliwa na yule mnyama? Maswali ni mengi sana kijijini, lakini majibu anayo Nafisa. Episode namba 10 inaishia hapa. Episode namba 11 tunamwona Ejilwa akiwa amekaa hapa, lakini Kama vile hayupo sawa. Ndugu yake anafika anamuuliza, dada, mbona umelala hapa nje? Ikabidi akae, akamwambia, kwa nini usiende kulala hata ndani mama? Akasema, kwa hapa ni sawa tu mama yangu. Mdogo mtu akasema, bila shaka umelala. Hapana, sijalala. Echula akasema kwamba unajua kuwa muda wangu wa kujifungua umekaribia kufika. Hivyo akamwambia anatakiwa kumjali kaka yake sana kwa ajili yake, na pia ujijali we mwenyewe. Sasa unasema nini hicho? Akasema chochote kinaweza kikatokea kwake. Akamwambia kwenye kujifungua huwa kuna kelele, na unajua kwamba yule kiumbe hapendi kelele. Haijalishi huyo mnyama atanishambulia kiasi gani, ninaweza kufa muda wowote. Mdogo mtu akasema, kwani usiondoke sasa kwenye hichi kijiji na ukaishi mbali na hapa ili usubiri muda wako utakapofika? Wewe unazungumza nini? Wale washikaji wote waliondoka kwenye hichi kijiji, na nini kilitokea? Huyo kiumbe yupo kila mahali. Akasema hapana kabisa, siwezi nikafanya hivyo. Akasema hakuna njia ya kuepuka kifo, hivyo amekubaliana na kila kitu. Mdogo mtu akasema, si unajua kuwa monster hapendi kabisa maji, basi muda ukifika wa kujifungua tutakupeleka kule. Akasema oh, hiyo ni kweli, kwa hiyo huwezi kuniacha. Akasema ndiyo. Basi hilo wazo likawa limepita. Sasa huku mjini napo maaskari wanapeana shifti tu ya kumlinda Nafisa. Sasa kuna huyo afande, yeye ni kiongozi hapa. Basi akamsemesha pale mshikaji, akamwambia bibi amemaliza kabisa matibabu yake, hivyo yupo mbioni kwa ajili ya kuondoka. Kwa hiyo anatakiwa amweskoti moja kwa moja mpaka kijijini kwa ajili ya kudumisha usalama wake. Basi oda ikawa imepokelewa. Basi kweli bwana, safari ikawa imekwiva. Afande anamweskoti Nafisa kwa ajili ya kumrudisha kijijini kwao. Sasa walipofika hapa, Nafisa akamuuliza mshikaji, kwa hiyo tunaenda peke yetu tu? Akasema bila shaka ndiyo. Nafisa akamwambia afande, nadhani utakuwa unielewe kile ninachokizungumza. Huyo monster ni hatari. Afande akasema unamaanisha huyo mnyama mwenye hilo pembe? Nafisa akasema ndiyo, bila shaka. Akasema mbona huyo ni ng'ombe wa kawaida tu, mimi nitamshughulikia. Haya, na nyewe mmesikia amesema ng'ombe. Basi afande akamwambia twende kwa kujiamini kabisa. Yaani Nafisa akabaki anamwangalia. Haya. Basi safari ilikuwa ni ya usiku kucha, waliyapiga maji mdogo mdogo. Sasa walipofika katikati ya safari, Nafisa akamwambia mjomba, endapo tutafika huko hatutakiwi kuzungumza. Unasema nini? Hatutakiwi kuzungumza. Acha kuniambia mimi cha kufanya, ninaijua kazi yangu, hivyo twende. Nafisa akasema ni sawa kama umesema hivyo. Na huyu baba sijui muha, maana ni mbishi huyo. Basi moja kwa moja wakatua mpaka nchi kavu. Sasa katika kutembea kwao sana, walivyofika hapa, Nafisa akamwambia mshikaji tena, kama nilivyokuambia tu kule mtoni, hatutakiwi kuzungumza au kupiga kelele ya aina yoyote. Mjomba akaanza na kelele, shuri, akamfunga mdomo. Niache. Aya, tangulia twende. Basi Nafisa akatangulia, safari ikakwiva. Sasa huyu muha eti muha, huyu afande akamsemesha Nafisa. Nafisa akamwambia Kilili, huyu mbona unanipanga ikatua kwenye mnazi? Afande akauliza nani kaitupa hii? Afande akaisogelea pale akaanza kuichomoa, kwani inachomoka sasa. Mara ngoma inasikika inaunguruma, imefika mjomba. Afande chapu na haraka akakoki mashine akaanza kuimwagia njugu tu, kwani hatari sasa zenyewe zinampata jamaa wapi? Alishuti na kushuti na kushuti na kushuti, ngoma ikachomoa panga, kichwa kule fye, muha atunaye tena. Baada ya hapo ngoma ikaanza kumsogelea Nafisa alipo. Nafisa akaanza kujivuta taratibu mpaka kwenye jumba bovu. Sasa ngoma ikaanza kuangaza pale, likaokota panga, mara likasikia kama kuna mtu. Lilishtuka hilo, Nafisa naye akajificha. Basi likawa linaelekea kule kule alipo Nafisa. Basi unaambiwa likaingia mpaka ndani. Sasa ile Nafisa anajivuta taratibu, mara akajikwaa kwenye jiwe pale. Ngoma ikashtuka tena. Nafisa akakausha, alafu ikasogea mpaka pale. Alichokifanya Nafisa, akalivua lile pembe akalipuliza kwa nguvu sana. Sasa katika kulipuliza lile pembe likawa linapata maumivu makali sana, ikabidi likimbie. Basi Nafisa naye ikabidi akimbie eneo la tukio. Sasa moja kwa moja kama alichukua ile communication begi la afande pamoja na bunduki, akaja akavitua hapa. Hili ni begi la mawasiliano. Sasa ye ajui kabisa hichi ni kitu gani. Sasa kwenye ili begi kuna hizi button hapa, akawa anazi switch off, ana switch on, pasipo kujua kabisa anachokifanya ni kitu gani. Sasa baada ya hapo akaichomoa ile simu ya mawasiliano, akawa anaikagua, mara akaanza kuigonga gonga pale. Tunaacha huku tunatupa huku makao makuu. Hichi ni kituo cha polisi na huyu mshikaji ni mkuu wa maaskari. Basi kuna afande amemuita hapa, mwamba akatii sheria.
Mkuu akauliza ni wanaume wangapi waliowatuma kumsindikiza binti? Akasema ni mmoja tu. Mkuu akasema amezungumza na mwanamke mmoja, amemwambia kwamba kuna mmoja wa maaskari amepoteza maisha. Basi mkuu akatoa oda haraka sana, yeye pamoja na maafande wenzake wanatakiwa waende kufuatilia hilo tukio. Basi oda ikapokelewa, mjomba akatembea. Huku napo kwa Nafisa anahangaika tu na vitu asivyovijua. Basi akaichukua ile bunduki ile anataka kuondoka hivi, mara radio call ikalia. Basi akarudi pale akawa anaangalia ni kitu gani. Sasa kila akijaribu hivyo kulichezea chezea kulibonyeza na nini, apati chochote. Sasa wakati ile redio ya mawasiliano inapiga kelele, maana limonta likatinga. Kumekucha, ngoma inakuja imeiva hiyo. Bahati nzuri redio call ikawa imenyamaza. Sasa likawa limeikosa ile kelele. Alichokifanya hapa Nafisa akaichukua ile bunduki akairusha kule likaifata. Na linapokimbia sasa likafika hapa likaanza kufyeka ovyo ovyo tu. Basi lenyewe likifyeka linajua kabisa limeshamaliza kazi, baada ya hapo linaondoka. Sasa alichokifanya Nafisa akalichukua lile begi akaenda kuibeba na ile bunduki. Sasa wakati anaikagua ile bunduki akashika batani kwa bahati mbaya, mara po alishtuka mwenyewe tu, limonsta likaja mbio mbio pale pale. Likaanza kukagua, lakini alikuambulia chochote, hivyo likabidi tu liondoke. Nafisa akarudi pale akaichukua ile bunduki na kuondoka nayo. Nafisa akiwa njiani akakutana na Akoto. Akoto akawa anamshangaa na tena anampisha kabisa mbali na njia. Sasa wakati Akoto anashangaa, Nafisa akamwambia asizungumze chochote na anatakiwa tu amfuate kwa nyuma. Huku napo maafande ndo wanaelekea eneo la tukio na wamejipanga ile mbaya mbovu mjomba. Basi Nafisa na ndugu yake moja kwa moja mpaka kwenye mtumbwi. Sasa wakiwa ndani ya maji, Akoto akawa anamuuliza Nafisa, hii ni kitu gani na umevitolea wapi? Sasa mjomba akawa anahisi kwamba pengine labda atakuwa ameiba, alafu kwa pembeni ngoma hii hapo imetulia. Nafisa akasema kuhusu hicho kitu alichonacho shingoni amekitoa kwa monster. Mshikaji alicheka kishenzi, akajua kabisa dada yake labda ameanza kupagawa sasa. Akamwambia, hebu acha utani wako bana, huu unaweza kabisa ukamzuri yule kiumbe. Akaendelea kucheka akasema sawa, kwa sasa monster yupo hapa lakini hana pembe moja, hivyo nina wazo la kufanya. Sasa Nafisa ili kumthibitishia mshikaji ikabidi alichukua lile pembe na kulipuliza pale, ila analipuliza limonster linachanganyikiwa kule. Sasa mshikaji ndo akaanza kuamini sasa, akauliza kwa hiyo hilo pembe linaweza likamuua monster? Akasema hata yeye mwenyewe hajui, hivyo ye alitaka kumwaminisha tu. Akoto akaichukua ile bunduki akaanza kuitikisa, sijui alikuwa anajua ni kibuyu hicho. Mara akaweka jicho akawa anachungulia. Sasa pasipo kujua akabonyeza batani, we ilimtupa kule kwenye maji. Alafu Nafisa akaanza kumcheka sana. Mshikaji akaanza kuogelea kurudi kwenye mtumbwi, hataki kabisa kuishika hata bunduki tena. Wakati huo kundi la maafande na lenyewe ndo linaingizana sasa. Pengine labda wanaweza wakakikomboa kijiji, ngoja tuone. Basi wakafika mpaka nchi kavu, wakashuka wakaanza kuingia kijijini sasa. Sasa hawa washikaji watano wakawa wamekutana hapa. Nafisa anawaambia ile pembe aliyoikata anaweza kuitumia kwa ajili ya kumkimbiza yule mnyama. Akasema anataka wawe kitu kimoja na waweze kupambana juu ya yule monster. Basi kwa pamoja walipanga na kupanga juu ya kuweza kupambana na yule mnyama na wakakubaliana jinsi watakavyoshirikiana kumwangamiza. Huku napo wazee wa kazi wametinga kazini. Unaambiwa watu wanatembea usiku na mchana kumwinda monster. Na ukumbuke hawa maaskari hawajawahi kabisa kumuona monster, hivyo wanajua tu ni mnyama wa kawaida kama ng'ombe tu. Sasa walipofika hapa ikabidi wachukue rada kwa ajili ya kuangalia mazingira. Basi wakaanza kukagua location pale. Huku moja kwa moja ikabidi waifuate hiyo njia. Sasa huyu bibi hapa njiani akawa amewaona maafande, na kibaya zaidi wanaelekea sehemu aliyopo yeye. We alivyowaona alizijobia huyo. Sasa wakati maafande wamefika hapa, tukutane katika episodi inayofuata, episode namba 12. Sasa huyu bidada alivyowaona hao maaskari ikabidi akimbie. Basi unaambiwa alikimbia huyo, alikutana na Boateng pamoja na Fifi. Wakamuuliza kuna tatizo gani? Akasema ameona watu wageni kabisa kwenye macho yake. Kina Fifi wakataka kujua kuwa hao ni kina nani. Bibi akasema hawafahamu kabisa na wala hajawahi kuwaona hapo kabla. Basi ikabidi wamwambie kwamba aondoke haraka na aelekee nyumbani. Bibi chapu na haraka ikabidi afanye hivyo. Mara punde Boateng akawa amewaona wale maaskari, ikabidi wajifiche hapa. Basi wale maaskari wakawa wamepita pale na washikaji ndo wakanyanyuka sasa. Wakawa wanajiuliza hawa ni wakina nani na hawajawahi kabisa kuwaona hapo kabla. Basi wakajua kabisa bila shaka kijiji chao kitakuwa kimevamiwa.
Walichokifanya Boateng na Fifi ikabidi waondoke na kupeleka taarifa kwa mfalme. Huku napo tunamwona Ejla akitokea kufata maji mtoni, lakini anaonekana kama vile hayupo sawa vile. Anasikia maumivu ya tumbo, pengine inaweza kuwa ni uchungu eh? Mara hatua zikashindikanika, akadondosha lile kalai la maji chini, akawa anaugulia maumivu makali sana, ni uchungu. Lakini punde yule bidada akamkuta Ejla hapa akiugulia maumivu makali sana, uchungu umepamba moto, alafu kibaya zaidi na monster naye ametinga eneo la tukio. Sasa ngoma moja kwa moja ikawa inaelekea mpaka pale walipo. Huyu bibie akafunga mdomo na akanyanyuka taratibu, akaondoka na kumwacha Ejla pale pale. Maskini Ejla amefunga mdomo huku akiugulia maumivu makali, na hapo akipiga kelele tu amekwisha. Ngoma imesogea imeshika panga, mara hey, aya, oh, ilikuwa ina deshi tu. Mungu sio Asumani wala Masudi wa kitaa chetu. Ngoma ikawa imeondoka kidogo, hii ikawa haueni kwa Ejla. Huku napo hawa maaskari bado wanaendelea kutafuta askari mwenzao alipo. Walipofika hapa mara vu, kumbe ni Nafisa bana. Basi huyu afande mmoja akawatuliza wenzake. Baada ya hapo ikabidi amsogelee Nafisa, akamuuliza yuko wapi huyo aliyokusindikiza? Tafadhali usiongee. Una maana gani kuniambia nisiongee? Yuko wapi aliyokusindikiza? Yuko wapi mwenye hilo begi? Anakuja. Nani anakuja? Maafande hapa macho yakawatoka. Maafande wote wakakaa stand by mjomba. Mara ngoma ikapita vuu. Afande akafyatua risasi kama tatu kwanza. Kumbuka hii ngoma hata ukiipiga vipi haisikii risasi. Pakakaa kimya kama dakika mbili hivi, mara kachu ikakatwa bunduki ya afande. Ehe. Nini? Alafu ngoma ipo kwa chini hapo inamzumu tu afande. Baba kikanyanyuka na shingo ya afande mjomba. Walifyatua risasi na risasi, lakini wapi? Afande alipiga kelele kama mbuzi, afu likachomoka mbele. Mara panga ikaondoka na kofia ya huyo afande. We, walichanganyikana wakayagawa maeneo mjomba. Heheya. Kumbe huyu bibie bwana alikuwa amemfuata Akoto na kumwambia kwamba mke wake yupo kule anajifungua. Basi chapu na lake ikabidi waelekee eneo la tukio. Kwanza moja kwa moja ikabidi wafike nyumbani kwao. Wakamkuta dada mdogo akamuuliza Ofori yuko wapi? Akasema Ofori ametoka. Wakamuuliza kama anapajua alipoelekea. Bibi akasema hapana kabisa, hafahamu alipoelekea. Akoso ameniambia kuwa dada yako anaumwa na uchungu, na kibaya zaidi uchungu umemshikia njiani. Basi chapu na haraka ikabidi waelekee eneo la tukio. Sasa wanafika hapo wanakutana na Kalai, Ejla hayupo. Wakawa wanaangaza huku na kule. Ikabidi washuke huku chini bondeni. Huku napo Fifi na Boateng ndo wamefika kwa mfalme. Basi mfalme naye akatinga pale kwa ajili ya kuwasikiliza washikaji. Basi ikabidi wamwambie walichokutana nacho leo, na wanadai kwamba hao watu hawajawahi kuwaona kabisa hapo kabla. Wanachokizungumza wanasema wala sio utani. Lakini huku napo pia Ejla bado anazidi kuugulia maumivu, anajivuta walau afike hata mtoni. Anaamini pengine akifika mtoni anaweza akajifungua salama na yule kiumbe asimzuru kabisa. Huku napo maafande hawana hamu kabisa, kiumbe kashawa chachafya vya kutosha. Mara ya kwanza waliamini kabisa pengine anaweza kuwa ni kiumbe wa kawaida. Sasa bibi akataka kutoa sauti, akamwambia we, ni upuzi gani wewe unataka kuzungumza? Akamwambia hatakiwi kabisa kuzungumza wala kutoa sauti ya aina yoyote. Sasa akawa anauliza ni kitu gani kinachoendelea hapa? Akasema wanatakiwa tu warudi nyumbani. Akamwambia kurudi nyumbani hiyo haiwezekani, sisi ni maafande, hivyo tutabaki hapa na tutapambana. Basi ikabidi wagawane maeneo, ye apite kushoto, mwingine apite kulia. Huku napo Nafisa anahangaika tu na mabegi asiyoyajua kazi yake ni nini. Sasa katika harakati za hapa na pale, mara wakakutana na huyu afande, akawa anaulizia huyo kiumbe yuko wapi. Nafisa akamwambia kaa kimya, akamwambia hutakiwi kabisa kuongea wala kupiga kelele ya aina yoyote, na akamwambia ye yule kiumbe huwa aoni kabisa. Bahati mbaya mshikaji kwenye swala la usikivu yeye alipata zero. Akasema hebu nisikilize wewe mtoto wa kike, nimekuwa na hichi cheo kwa miaka kadhaa na hakuna mtu anayenifikia hichi cheo, kwa hiyo usinipangie cha kufanya, sawa? Nitahakikisha namkamata na Nafisa akaona kama ndo maafande na mabegi yao ndo hivi, mimi ni nani? Akalishusha lile begi na akachomoka taratibu. Ikabidi ale pijo. Huku napo Ejla ndo anakaribia sasa kuyafikia maji, basi anajivuta taratibu kuelekea mtoni. Lakini punde kuna huyu afande wa kike akawa amefika mazingira haya, akawa amemuona bana. Ejla kufika hapa akazidiwa, basi afande chapu na lake ikabidi amuwai. Afande alivyofika hapa akamwambia nyamaza. Akachukua kijiti hapa kisha akamwekea mdomoni. Sasa anatakiwa aking'ate hichi kijiti ili wakati anapushi sauti isitoke.
Basi huduma ikaanza, afande akawa anamsaidia ili kusudi kuokoa maisha ya mama pamoja na mtoto. Sasa ile afande anamsaidia hivi, mara ngoma ikawa imetinga. Afande ikabidi achukue bunduki, si akaanza kulishuti, kapiga na kupiga mpaka risasi zikakata. Akaona hakuna namna, ikabidi tu anyanyuke na kukimbia. Sasa wakati amekuja kujificha hapa kwenye mnazi, ilimkosa. Alafu chapu na haraka likawahi kwenda kuichomoa ile panga. Huku napo Ejiro ndo akajichanganya, akautole mti mdomoni, akapiga kelele, afu ngoma ikamsikia. Likabidi lielekee huko huko kelele inapotokea. Ngoma ikasogea mpaka pale pale, bibi akaubana mdomo. Likiwa pale pale, oh, bibi akashindwa kabisa kujizuia. Ejiro akazuia mkono, mara mtoto akasikika analia. Ngoma ikastopisha kukata. Lilichokifanya likaingiza mkono pale katikati na kumchomoa mtoto. Wakati huo afande anashuhudia kila kitu na ajui nini afanye. Lilivyo akachomoa kale katoto, sikanapiga kelele, likakafyeka pale pale. Alafu mwisho wa siku bi mkubwa naye likawa limemuua pale. Afande akachomoka pale kwenye mti, anaangalia hivi, amini kabisa anachokiona. Basi ikabidi tu aondoke. Huku napo tunamwona mfalme akiwa njiani, lakini hana hili wala lile. Mara akakutana na afande hapa. We, afande akamuonesha kwa ishara kwa mkono kwamba yeye sio mtu mbaya. Sasa ile afande anamsogelea hivi, we, akala tairi mjomba, yaani shuka la Kisukuma sijui la Kimasai hilo. Mfalme azijobia huyo. Sasa baada ya hapo tunaonyesha huyu afande, nadhani tutakuwa tunamkumbuka wote. Ni yule afande ambaye bunduki yake ilikatwa na monster. Sasa kafika hapa akakuta mwili wa mwenzake. Alichokifanya akachukua ile bunduki iliyopo pale chini akaondoka nayo, pengine inaweza ikamsaidia kwa namna fulani hivi. Sasa akafika hapa ikabidi achukue ile redio ya mawasiliano kwa ajili ya kumpigia mkuu wa kituo. Basi moja kwa moja ikabidi apige makao makuu. Bahati nzuri mkuu wa kituo akawa amepokea. Ikabidi amwambie kila kitu kilichojitokeza. Akamwambia ni bonge moja la kiumbe hatari, sio kama walivyokuwa wakifikiria hapo mwanzo kuwa ni ng'ombe tu wa kawaida. Mara ngoma ikaitika, silimesikia sauti mjomba, huku jicho limemtoka utazani ikadondosha shilingi kwenye tundu la choo. Alichokifanya hapa, akalichukua begi akalirusha kule likaelekea huko huko. Likafika hapa likaanza kukatakata lile begi, baada ya hapo likaondoka. Huku napo Akoto na wenzake bado wanaendelea kumtafuta Ejirwa. Sasa katika kutafuta sana wakawa wameuona mwili wa Ejirwa maskini. Basi chapu na haraka ikabidi wakimbie mpaka pale alipolala Ejirwa. Wanafika pale, oh, kitambo sana ameshakuwa wa baridi. Inauma, inauma sana, sikwambie mtu. Akoto alilia kwa uchungu sana kwa ajili ya kumpoteza mpenzi wake, na sio mpenzi wake tu, na hata mtoto wake pia. Sasa Ofori alivyozipata taarifa kuwa dada yake amefariki, kwa hasira akachukua panga moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Akoto. Akamwambia Akoto, una furaha sasa, si ndio? Tayari umeshamuua dada yangu, alafu unajifanya hujui lolote lile. Haya ndio malipo yake, si ndio? Akamwambia hiyo ndio sababu iliyomfanya asiweze kumruhusu kabisa kukaa karibu na dada yake. Akamwambia kwamba anatakiwa tu kusali sala zake za mwisho kwa sababu hata yeye pia atamfanyia hivyo hivyo kama alivyomsababishia dada yake. Akoto akasema kwa sababu tu hujui mateso ninayoyapitia. Basi ikabidi tu ashuke chini ili amchinjilie mbali. Akamwambia Ofori, kama unahisi ukiniua mimi ndio dada yako atarudi, sawa, fanya hivyo. Mjomba aliongea maneno ya uchungu sana mpaka Ofori akaishusha panga. Akamwambia mimi sikumuua dada yako. Akoto aliongea maneno mengi ya uchungu sana, na hata akasema amempoteza na mtoto wake wa kwanza. Haya maneno yalipelekea kumgusa sana Ofori. Basi ikabidi tu amtulize mshikaji kwa sababu amejua kabisa mshikaji anapitia maumivu makali sana. Akoto ni machozi tu yanambubujika, unaambiwa. Akamwambia usijali rafiki yangu. Baada ya hapo Ofori akamwaga mshikaji, akachukua panga lake na akaondoka. Wakati huo Akoto analia vibaya mno kwa kumpoteza mpenzi wake pamoja na mtoto wake. Baada ya hapa tukutane katika episodi ya mwisho. Episodi ya mwisho, yani final episode. Basi kuna hawa bidada watatu wanakutana hapa. Mansa akamuuliza Esi kwamba anatokea wapi sasa hivi. Esi akasema yeye anatokea polini. Mansa akamuuliza kwani unazipeleka wapi hizo kuni? Esi akasema unadhani nisipoenda shambani mimi atenda nani shoga yangu? Mansa akasema natumaini umesikia kile ambacho kinasambaa sasa hivi. Akauliza ni kitu gani? Akasema mke wako tu yule mjamzito. Nasikia alishikwa na uchungu wa kujifungua jana kando ya mto. Kwa sababu ya maumivu alianza kupiga kelele na yule kiumbe wa ajabu akajitokeza tumboni mwake. Alimkata mtoto vipande vipande na pia akamuua na mama. Hey, Yasem, ina maana hatuwezi kuzaa tena katika hichi kijiji kwa sababu bila shaka hata wewe mwenyewe utajifungua. Akasema kwa hiyo sasa tutaenda kufanya nini? Masa akasema hata yeye mwenyewe hajui. Basi baada hapo ikabidi tu awaage, akamwambia kwamba kuna kazi anatakiwa kuifanya, hivyo wataonana baadaye. Basi washikaji wakaondoka pale. Masa naye akaelekea kwenye shughuli zake. Mjomba, unajua hali inazidi kuwa mbaya eh? Unajua kwamba mfalme leo alikuja nyumbani kwangu, anasema alimuona mmoja wa watoto wa yule mnyama, yaani akiwa na maana kwamba yule askari aliyekutana na mfalme siku ile. Akamwambia usio utani kabisa mjomba. Akasema Ofori, nina plani kabisa ya kuhama kwenye hichi kijiji. Ofori akasema mjomba wewe una kichwa kigumu sana. Unakumbuka nilipokuambia tuhame kwenye hichi kijiji? Akoto ikabidi aulize ni kitu gani ambacho kiliwakuta kule. Akasema baba acha tu, kule ndo kuna hali mbaya zaidi. Baba, baba nyamaza, mtoto wa monster yupo nyuma yako. Basi mtoto wa monster, eti mtoto wa monster. Basi yule askari akawasogelea mpaka pale. Ofori akasema baba, tafadhali usiniue. Mjomba ikabidi ajitambulishe akasema kwamba yeye ni askari wa usalama, hivyo watulize wenge. Oya, amesemaje? Amesema yeye ni askari wa usalama eti. Afande akajielezea pale, mwisho wa siku akasema kwamba anamtafuta Nafisa. Akoto akasema Nafisa ni dada yake. Basi moja kwa moja ikabidi waondoke na afande mpaka kwa mfalme. Basi Akoto ikabidi amuite mfalme pale. Mfalme akatoka nje. Anashangaa kumkuta mtoto wa monster hapa. Hivi nyewe vijana mna shida gani? Zima kweli nyewe vijana? Huyu ndio yule kiumbe mdogo wa ajabu niliyowaambia, na bado umemleta hapa. Wakamwambia kwamba huyo sio monster. Basi ikabidi wamwelezee kwa ndani zaidi mpaka mfalme akaelewa. Mfalme akamwambia basi wamwache apumzike, alafu wamtafutie chakula, zeni watazungumza siku nyingine. Basi washikaji wakamchukua askari kisha wakaondoka naye. Huku napo msituni tunamwona huyu askari akilandalanda, hajui hata pa kuelekea ni wapi. Sasa mjomba kojo limembana, ikabidi aje hapa kwa ajili ya kulishusha. Lakini muda huo huo Nafisa anapita mitaa hiyo hiyo. Nafisa kutupa jicho hivi akamwona mjomba anataka kulidondosha. Mara likaanza kutoka. Nafisa chapu na haraka ikabidi amuwahi pale. Kafika pale chapu akaishika, jicho likamtoka afande. Unafanya nini mpuzi wewe? Nafisa akitazama kweli kaishika, akamwambia mkojo wako una kelele na itamwita yule kiumbe wa ajabu. Mjomba kwani anasikia sasa, anazungumza afu ngoma hii hapa. Mara fye. Nafisa akabaki tu na alama ya ukumbusho. Huku napo Fifi pamoja na Boateng wapo njiani, wakamwona yule askari wa kike. We, walizijobi hao. Heheya. Bahati nzuri wakamwona Nafisa wakakimbilia upande wake. Nafisa ikabidi amsogelee yule afande. Afande akasema, kwa nini kumwambia vizuri bosi wangu juu ya yule kiumbe jinsi alivyo? Akasema mbona yeye alimwambia bosi wake kuhusu yule kiumbe jinsi alivyo lakini alikataa. Nafisa akasema, unajua nini? Inabidi tuongozane pamoja. Sasa huko Boateng na Fifi wanajiuliza hii inawezekanaje? Mbona Nafisa anaweza kuongea naye vizuri tu? Basi akamchukua. Washikaji kuona anawasogelea sasa. Nafisa anajaribu kuelewesha washikaji hapa, lakini washikaji ndio vichwa panzi. Basi hivyo hivyo mwisho wa siku ikabidi waongozane kibishi. Sasa wakiwa njiani hapa, sikikaumana. Nafisa akawaambia hawatakiwi kupiga kelele. Fifi naye akamwambia afande hatakiwi kufanya chochote. Muda huo ngome imetulia kwa hapa mjomba. Afande si akachomoka kwa mbele akazimimina njugu tu. Ngome ikasepa. Nafisa akamwambia umefanya nini wewe? Akasema si mmeona silaha yangu jinsi ilivyokuwa na nguvu. Twende tuifuate. Kwani kulikucha sasa? Afande kwa heri. Hapa kila mmoja akabaki ameganda. Ngoma ikawa inawasogelea pale. Alichokifanya Nafisa akalitoa lile pembe akalipuliza. We, kwani ngoma ilibaki sasa? Ikakimbia hilo. Fifi mwenyewe akawa anashangaa. Hii inawezekanaje? Fifi akasema ina maana hii inaweza ikamkimbiza huyo, si ndio? Akasema ndio. Basi chapu na haraka ikabidi waondoke pale. Lakini Fifi akakumbuka akaiwahi kuirudia ile bunduki. Pengine inaweza ikawasaidia mbele ya safari. Basi akaichukua wakaondoka nayo. Sasa walichokifanya watu kama sita wakawa wamekutana hapa. Miongoni mwao yupo na afande mmoja. Sasa Fifi akawa anasema amechoka, yani amechoka kukimbia kimbia kama mjinga. Kwa hiyo ameamua kitu kimoja tu, kupambana na huyo mnyama mpaka kufa. Yani kaamua kusacrifice maisha yake. Akoto naye akasema hata yeye pia yuko tayari kusacrifice maisha yake. Kujisacrifice kabisa. Akasema ndiyo, yani Ofori ni muoga huyo. Boateng akasema kwamba hata yeye pia anamuunga mkono kwa hilo. Anasema hata yeye pia amechoka na hii mambo. Afande pia anawaunga mkono. Sasa wakawa wanaamini kwamba hilo pembe ambalo analipuliza Nafisa linaweza likamuua yule mnyama. Nafisa akasema hana uhakika kabisa kuhusu hilo. Anachokijua ni kwamba akilipuliza tu basi mnyama anakimbia. Wakasema sawa, inabidi waanze kufikiria njia nyingine ya kupambana na huyo kiumbe. Boateng akasema yeye ana wazo, lakini hilo wazo akusema ni wazo gani. Tunakuja tu kuonesha washikaji wameachana watatu watatu.
Sasa Fifi, Boateng pamoja na Nafisa wakawa wamekutana njiani na Kibonge pamoja na Mansa. Boateng ikabidi awaite, kumbuka hao ni wadogo zake. Walivyofika akawaambia kwanza wamsikilize kwa makini. Kwanza hivi sasa wanatakiwa waelekee nyumbani na wakajifungie ndani na watulie kabisa mpaka pale watakapomaliza kupambana na huyo mnyama. Basi baada ya kuwapa hayo maelekezo akawaambia chapu na haraka warudi nyumbani, na wenyewe baada ya hapo ikabidi wachome msituni. Sasa Mansa na Kibonge wakiwa wanarudi nyumbani wakakutana na kina Ofoli. Akoto akawauliza, na nyewe vipi, mbona mnakimbia? Akasema amekutana na Fifi pamoja na kaka yake, wameenda kupambana na huyo mnyama, hivyo wamewaambia wao warudi nyumbani mpaka pale watakapomaliza kupambana na huyo mnyama. Akoto akauliza wameelekea wapi? Wakasema wamenyoosha hivi lakini hatujui walipoingilia. Akoto akasema basi sawa, rudini nyumbani na muwe makini kabisa na mkae kimya. Kweli bwana, Mansa pamoja na Kibonge ikabidi waondoke kuelekea nyumbani. Sasa Ofoli, Akoto pamoja na Afande kuna mtego wameutega hapa. Sasa alichokifanya Afande hapa, akapiga kelele kuliita lile limnyama. Alipiga risasi juu akasema njooni kwa hapa. Heheya, ngoma ikasikika huko. Sasa ngoma ilivyomkaribia Afande, Afande ikabidi akimbie. Tizama aliporuka hapa. Ina maana hapo kuna jambo lake. Ngoma ikatinga. Afande akakaa standby, ngoma ikajichanganya si ikadumbukia. Chapu na haraka sana, Afande, Ofoli pamoja na Akoto wakatinga eneo la tukio. Alafu ngoma inapiga makelele hatari. Walivyofika pale wakatoa kiberiti ili walichome moto. Sasa kila wakijaribu kuwasha kiberiti walichome moto, njiti inazima. Walijaribu na kujaribu lakini wapi, njiti zote zinazima tu. Sasa Akoto akakichukua kiberiti na yeye awashe. Ofoli akajichanganya kuchungulia, likamvuta mpaka mule ndani. Walijitahidi sana kumvuta kumuokoa lakini wapi, likamchukua mpaka ndani. Walichoka mjomba, Ofoli amekufa. Basi ikabidi wakimbie hao, yani ni speedmeter tu mjomba. Baada ya muda kidogo ngoma ikachomoka mule kwenye shimo. Mara tunaonyeshwa likimkimbiza Nafisa, likamkosa na panga ise. Likafika hapa likaichomoa panga. Nafisa kakimbia mpaka kuja kujificha hapa. Yani kachoka huyo. Sasa ile katulia hivi mara panga ikatua. We, ilimkosa ise. Ile anageuza hivi shingo taratibu, ngoma hii hapa. Ikabidi kwanza ufunge mdomo, alafu ngoma ikachomoa panga. Sasa likawa linanusanusa pale, lakini likawa linahisi kama likaivuta panga ise, lilimkosa huyo. Nafisa akachomoka taratibu, akamia upande wa pili, anapumua huyo. Akaona nyata mdogo mdogo, akaona usinitanie. Aliondoka speed mita tu. Unaambiwa alikimbia kwa mkimbio usio wa kawaida, anaelekea kwenye maji sasa. Wakati huo Boateng na Fifi wanamwambia awai, alikuja mpaka hapa, akasimama kwanza. Ikabidi kwanza avae lile pembe lake shingoni. Wakati huo ngoma tayari imeshatinga. Sasa wanachokifanya hapa, wanataka lije ili liingie kwenye mtumbwi, walisukumie kwenye maji. Na ukumbuke monster pamoja na maji hawapatani kabisa. Basi Nafisa ikabidi aingie ndani ya mtumbwi, na lenyewe moja kwa moja likaja paka mule ndani. Sio wanaugonga gonga ule mtumbwi, sasa linafuata zile kelele. Na kadri linavyozidi kusogea na wenyewe wanausogeza mtumbwi kwenye maji. Basi wakalipisha huku kwa mbele, wakaja kwa nyuma, wakaanza kuusukuma ule mtumbwi. Basi waliusukuma moja kwa moja mpaka wakahakikisha umefika kwenye kina kirefu. Nafisa naye alivyofika kwa hapa mbele ikabidi ajitose ndani ya maji, alafu ngoma ikabaki peke yake kwenye mtumbwi. Nafisa akaogelea moja kwa moja mpaka nchi kavu. Alipofika hapa wakakumbatiana kwa furaha, wakajua kabisa tayari wameimaliza kazi. Basi moja kwa moja wakaondoka, wakamwacha Monster akielekea Zanzibari. Huku napo Akoto pamoja na askari wamekimbia kishenzi mpaka wamechoka. Afande akamwambia Akoto kwamba kwa nini wasitege mtego mwingine? Nini? Mtego tena? Akasema ndiyo, hatuna chaguo jingine. Akasema basi sawa, hivyo wanahitaji nguvu za ziada. Kwa hiyo wanatakiwa kumtafuta Fifi pamoja na Nafisa. Basi ikabidi waondoke kwa ajili ya kwenda kuwatafuta. Huku napo baadhi ya wanakijiji wanasherekea kwa ajili ya kumuua Monster. Basi wanapiga ngoma pale, wanasherekea na kadhalika. Sasa mfalme akafika pale akasimama na akawasimamisha wazizuie zile ngoma. Akasema nyewe watu ni vichaa au vipi? Fifi akasema, mfalme wangu, ongea kwa nguvu bwana. Akasema wewe ni kichaa, ina maana umesahau kabisa kilichotokea mara ya mwisho na bado unapiga kelele unadhani sizisikii. Unajua yule mnyama atakuja kutuua wote hapa. Akasema mfalme, tumeshamuua huyo monster, kwa hiyo unaweza tu kuongea. Mfalme akauliza, mmemuua? Akasema mbona tumeshamuua muda huyo? Akasema walimweka kwenye mtumbwi na akamsukuma kwenye maji, hivyo amefia mbali huko. Wakati Fifi anajitapa mara fye, wanakijiji waliagawa maeneo mjomba. Fifi naye amepoteza maisha pale pale. Basi Boateng ikabidi moja kwa moja mpelekee taarifa Nafisa. Boateng, nilidhani hichi kiumbe kimeondoka milele, sasa inawezekanaje amerudi? Na safari hii rafiki yetu Fifi Nimechoka, sijui hata nifanye nini tena. Boateng akasema, angalia, nilijua mpango huu hautofanya kazi. Nilijua kabisa mpango huu hautomuua kumweka kwenye mtumbwi. Akanahisi labda pengine ule mtumbwi ulimpeleka nje ya maji, na ndio kitu ambacho kimekuja kupelekea kugharimu maisha ya rafiki yao Fifi. Akasema chaguo lake kwa sasa anaenda kukata kichwa cha monster. Nafisa akasema kumuua kwa hivyo ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Akasema hawezi kabisa kufanya hivyo kwa sababu mara ya mwisho alijaribu kufanya hivyo na ikashindikana. Boateng akasema pengine labda ulifanya peke yako ndio maana hukufanikiwa. Nafisa akasema hapana, alijaribu kufanya na mtu mwingine. Boateng akataka kumjua huyo mtu ni nani. Nafisa akasema empotezea. Basi Boateng akamwomba Nafisa ili ampeleke kwenye huo mtego, wakajaribu tena kutega. Na pia akataka kujua hiyo sehemu waliotegea mtego iko wapi. Akamwambia ni kule ndani ya msitu. Basi moja kwa moja ikabidi waelekee kwenye huo msitu. Wakati wanaelekea kwenye huo msitu, njiani wakakutana na Akoto pamoja na askari. Akoto akauliza mnatokea wapi? Boateng akasema tumekuwa tukijaribu kumuondoa mnyama huyo kutoka kwenye ardhi yetu. Tumefanya kila kitu katika uwezo wetu, lakini inaonekana haifanyi kazi. Akoto akasema hata wao pia wamejaribu kufanya hivyo hivyo, lakini imeshindikana. Ofoli yuko wapi? Washikaji kwanza wakaangaliana, wakasema Ofoli amefariki. Amekufa? Akasema ndiyo, amekufa. Nini kilitokea? Akasema wakati wanajaribu kuweka mtego yule kiumbe walimnasa, lakini bahati mbaya akawa amemuua Ofoli. Washikaji wanazidi kupagawa. Akasema ndio hivyo wazee. Vipi? Fifi yuko wapi? Fifi amekufa. Nini? Amekufa? Akasema ndiyo. Kivipi? Akasema mimi nimechoka kutoa maisha yangu, hapa ndo mwisho. Boateng akasema wanatakiwa kupambana kutetea ardhi yao, kwani tayari wameshapoteza ndugu zao, watu wao wa karibu, ukizingatia hata Akoto pia ameshapoteza mke wake pamoja na mtoto. Kwa Akoto ilikuwa ni ngumu sana kuelewa, lakini ilibidi tu aelewe. Basi washikaji moja kwa moja ikabidi waondoke waelekee eneo la tukio. Sasa wakiwa humu porini, mara wakakutana na ngoma. Heheya. Kwanza ilibidi kila moja agande, ikafika mpaka kwa afande, lakini ikampita afande. Sasa wakati limempita afande hapa, afande kuna mti akauona chini akauokota. Alafu huo mti umechongoka kwa mbele. Na alivyouchukua ule mti moja kwa moja akakimbia kwenda kulichoma limonsta. Akalikita, lilipiga kelele hilo na lenyewe likanyanyua panga likamkata askari. Askari alipiga kelele hizo kama mbuzi. Boateng akawa anamwambia Nafisa, kata, mkate. Anaendelea kumsisitiza alikate. Nafisa akaanza kunyata mdogo mdogo pale, akafika akalikata kwenye pembe, lilipiga kelele hilo. Kila mmoja akalala chini, likaanza kukata ovyo ovyo tu. Sasa likawa linafyeka hewa huku linatembea, wakati huo kila mmoja amelala chini. Basi likakimbia hilo. Sasa walivyohakikisha kuwa limefika mbali, ikabidi wanyanyuke. Nafisa akaja moja kwa moja akalichukua lile pembe. Walichokifanya washikaji hapa, ikabidi waanze kuweka mtego kwa ajili ya kumtega monster. Sasa washikaji walivyomaliza kutega mitego yao, wakaanza kuliita. Heheya, ngoma hii hapa mjomba. Ngoma ikaja spidi mita huko, Akoto akajobia. Ile linafika hivi, Boateng naye akalinasa na kitanzi. Alafu Akoto naye ndo anarudi sasa kwa ajili ya kusaidizana. Kafika pale naye akaikamata ile kamba. Yaani mpaka aseme monster leo. Wakaita Nafisa. Nafisa akachomoka mjomba. Heya! Kachomoka hivi kwenye shimo akalikita na yale mapembe yake kwenye tumbo. Wakati huo na lenyewe likamshika kwenye kolomelo. Washikaji wakajitahidi sana kuitaiti kamba mpaka likamtupa Nafisa kule. Nafisa chali. Alafu wanangu huko wakajitahidi kuivuta kamba mpaka wakalipeleka juu. Walitaiti kamba kwa muda mrefu sana mpaka likakata moto. Baada ya hapo wakaiachia kamba likadondoka chini kama mzigo. Wazee kwanza ikabidi waende kuchungulia, huyu mjomba kafa kweli? Huku napo Nafisa ndo ananyanyuka sasa, lakini ana maumivu makali huyo. Ikabidi na yeye asogee pale ahakikishe kweli hii ngoma imekufa. Alichokifanya hapa Akoto ikabidi aende kuchukua panga kwanza. Boateng ni mzee wa kuelekeza tu, anamwambia mshikaji kwamba amkate kabisa hiyo shingo. Basi Akoto amekuja hapa ana hasira za mke wake, mtoto wake pamoja na kupoteza marafiki zake. Alikata kabisa hicho kichwa. Hey, hiyo sawa kabisa. Basi bana, washikaji wakawa wanapongezana tu kwa ishara za macho, si unajua tena kazi wamemaliza. Basi Nafisa akaenda kwa rafiki yake pale Boateng akamkumbatia. Baada ya hapo akaelekea pia kwa kaka yake akamkumbatia naye. Na inavyoonekana kabisa Boateng anaweza akawa shemeji yake na Akoto. Na ningependa kuwashukuru sana mashabiki zangu wanaonisapoti kutoka mwanzo mpaka hapa mwisho tulipofikia.
Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania Ikimbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Share yo. Hey, hey.